Wow, I don't want to be this person. You know, it is scary. The things we say when we listen to them afterwards, it's not nice. We have children that pick on those things. Some of our families, they fall apart because of our behavior. So, guys, I left TikTok, but it damaged me big time. I cannot turn back time that TikTok destroyed in my life. It's not funny. But I can be a better person. I can change my ways by just doing things differently. TikTok is funny until you realize it's not funny. I'm sorry for that, guys. So I didn't get out of TikTok because German government is chasing after me or I'm running away from something. No. The thing is, and the truth is, three people, three Kenyans reported me to the government that I'm on social money, that I'm not taking. And they felt like they are going to be good people to be reporting me to the government. Yes, I was reported, yes. And they are doing investigation, yes, but that's not the reason why I am
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ameanza nilikuwa nimetoka pole. Hebu weka.
I talked about. I even posted the letter before I left. And I was summoned for
Ai, kwani nilikula block huko?
Interview, yes.
Hii ni akaunti ingine ako nayo.
And it was about
Oh, no wonder simpati.
Hebu tusikie.
Three of you Kenyans decided to report to the German government that I am living on social money and at the same time I am getting money from TikTok, which is not true. I don't take social money. I don't live on government funds for the longest. Since I left the shelter, that was the end of me with being helped by the government. So the investigations are going on. Yeah, if I'm taking social money or not, the investigations are going on. I'm not working either. I don't go to work. I am a full-time mother to my children. And I don't live on social money either. And I am moving out at the same time. Yes. So I'm good. And I will celebrate my birthday on the 2nd of August. I'll come around, we play good music, we catch up. And Sijarudi, I just came to say hi. Sijarudi. I am not a TikToker anymore. Yeah, I just came to say hi. I'm not coming back as a TikToker. I'm not coming back. I'm happy wherever I am. I am peaceful. And Auka, what's up with Auka? I know nothing about Auka. I left Auka on TikTok. Why are you guys asking me about him? I know nothing about him. As far as I am concerned. Somebody I've met is Biema.
Biema, you can ask me about Biema. He comes around to help me to pack my things. That's it. That's the only person I have met outside TikTok. Otherwise, I don't talk to nobody from TikTok, Kenya. Yeah. I am happy wherever I am. I am contented. Yeah, and life must go on either way. But the situation in Germany is not good, guys. I don't know if everyone is going through what we are going through where I live. Politically, socially, Germans are not doing well and they are anti-immigrants. The situation doesn't look good at all. So wherever you guys are, I wish you well and I hope you are doing well and you are not affected by what's going on in Germany at the moment. Things are not looking good. Yeah. And I'm glad that I'm moving out of Germany. Yeah. This place is not the Germany we used to know anymore. I don't know how many people are going through that. I don't know. To where? I'm going to a first world country, definitely. I'm moving to a first world country. Maybe China. Yeah, maybe China. Yeah. You will know definitely when I arrive in that new country. You will definitely know which country. I will not disclose. You will find out. I've already moved half of my house to that country. It's remaining half, the second shipment. My first shipment went with air freight, and the second shipment will be going with the sea freight. You say it like this? With ship, yeah. With sea freight, yeah. I know nobody in Britain. Yeah, I'm moving to my partner, guys. I'm moving to my partner overseas, yeah. What about your kids? I don't want to talk about my kids. I'm not talking about my kids. I'm not talking about my family on TikTok. Of Europe. My kids are going nowhere. They're Europeans. I have an option of changing my citizenship anytime I want, anywhere in the world. I'm a free person. I'm not a criminal. Okay? So this audacity where people get to guess about your life, oh, she's doing this, oh, she's doing this, oh, she's just because you are not opening your camera and telling people how you are doing and how your life is faring on, doesn't give anybody a ticket to talk about you anyhow. Okay? So guys, I love you back. And be peaceful. Mureduce kujudge watu. Reduce judging people. Reduce having opinion on people you've never met. It is disgusting.
I wish everybody could learn to do them. Just do you. If you open the camera, tell people how well you are doing, how beautiful life is treating you, your plans, what you want to achieve. TikTok will be a beautiful place, you know? But since TikTok just became a place where everybody's minding everyone's business, it is disgusting. And that's why I just don't want to be part of it. I don't want to be part of Kenyan TikTok. It was nice those days when you could talk and laugh and have fun and nobody will judge you or nobody will have opinion on how you look, how you talked, how your mouth looked, how your face looked, what you dressed, what you ate. It was beautiful. The TikTok we have now is, oh, did you see how she talked? Oh, did you hear? Then they will record what you've talked, rewind it, forward it, hang it, have opinion. Guys, that's bullying. And it is unnecessary bullying. And the problem is poverty. Yes. The problem is poverty. Poverty will make you behave in a certain way that you should not behave. Yeah. When I look at my old videos, I'm like, wow, I don't want to be this person. You know? It is scary. The things we say when we listen to them afterwards, it's not nice. We have children that pick on those things. Some of our families, they fall apart because of our behavior. So, guys, I left TikTok, but it damaged me big time. I cannot turn back time that TikTok destroyed in my life. It's not funny. But I can be a better person. I can change my ways by just doing things differently. TikTok is funny until you realize it's not funny. I'm sorry for that, guys. So I didn't get out of TikTok because German government is chasing after me or I'm running away from something. No. The thing is, and the truth is, three people, three Kenyans reported me to the government that I'm on social money, that I'm not taking. And they felt like they are going to be good people to be reporting me to the government. Yes, I was reported, yes. And they are doing investigation, yes, but that's not the reason why I am not on TikTok. I am not on TikTok because I want to be peaceful, and it's because I am on a new journey with a new person who thinks I'm a human being and I need to be treated with dignity. That is why I am out of TikTok.
Das habe ich nicht ganz verstanden.
Okay? And I'm still in Germany. I'm not yet out of it. I'm not yet chased out of it. I'm still in Germany. And I'm still in the same house. I'm not yet chased out of it. I'm still in it. I'm still living in it. The contract is still on my name. Okay? So when you guys are guessing about people's lives, try to be lenient and try to have empathy on people you are talking about, because you don't know these people. You don't know their journey. You don't know what they are going through. I know nothing about Auka. I have never met Auka. Auka, I met him on TikTok like everybody else. Auka doesn't talk to me privately. I don't look for him privately. He is not relevant in my life.
Privately. Auka is relevant on TikTok when I'm on TikTok. Okay? I'm in a relationship. So don't put me in bullshit. Please. Investigation that is going on. The letter, I posted it on TikTok before I left, so it is not news. I just needed to clarify to you what it was all about. The emails, people wrote emails. One of the people who wrote an email was ochot@gmail.com. Ochot sent the videos of me talking about T-Clip to the German government. Ochot sent the figures I showed you to the German government. And Ochot sent my TikTok account to the German government. Okay? And they are doing investigations. The worst part of German government is if you are taking their money, then you are in trouble. I don't take social money. So can you leave me out of it too? I pay for my shit on my own. My partner is taking good care of me. Okay? I'm not dating a pauper. My partner paying for everything. Okay? So don't worry about me waiting for a money gun or a lion on TikTok platform to pay my shit. Baby, I'm done. I'm done. You want to say something? Yeah. Yeah. Should I put it off? I put one music and then I put it off maybe. Wait. Let me put some music.
I choose to live right here, right now.
Mungu umemwona tu sasa hivi kwa live.
Aibu,
Unadinyana wapi? Na umjui.
Aibu,
Papsa hajai hata kukuona. Unaumwa.
Leta rekodi ni wewe. Leta recording.
Kuumwa nayo.
Ni mwejeje, ni rekodi.
Mwejeje. Mimi niko miles.
Mwejeje.
Tunaambiana na mtu kama huyo nini? Sema tu pambana na huyo mzungu ako karibu hapo. Unasema sasa tena umechange tena. Fuatilia kusema tena mpaka mzungu ati mnamkula nyinyi wote. Na hujai muona, umemuona kama mimi. Umemuona leo vile tumemuona tumeletewa kitombo arrive wewe. Sema vile inauma.
Yaani umeshtuka mpaka sauti imekuisha. Na ulikuwa umekuja hapa
Ameshtuka, anatetemeka. Eh?
Umekuja hapa na kiherehere.
I know.
Na tulikuwa tunasikiza tu recording tu pole pole. Hata ilikuwa part yako ishaisha. We never even touched it. Unatuletea hasira zako. We. Kwanza mimi ukiengage na mimi ukae ukijua mimi ni mwejeje.
Jipange. Uende ukajipanga na mzungu kwanza. Kwanza mzungu hata saizi wako kwa room, hata dijana style.
Huyu Giving us a break.
Mtu kama huyu. I'm giving myself a break. Imagine. Na wanatombana kwa kitanda na atalala huko siku 5, 6, 7.
Na alipwe.
Na wewe uko tu hapo. Koma.
Hata ungejifanya ungejifanya okay.
Situletee ujinga hapa.
Wewe si mjanja wewe. Sasa mjinga.
Aliacha akili JKIA.
Akaenda Seattle.
Na Kiki anakuambiaje?
Au aliacha huko nini alikuwa umesema alikuwa anafieka nyasi huko Wilson Airport.
Kiki alikuwa na kwa Sonke, wewe ni mjinga. Kiki alikuwa anakuambia haya, ilishia tu hapo, wacha tuendelee. Wewe unazidi ati wacha wewe huyu mzee wewe, mimi ni kwanza hiyo nilikuwa na clock out my friend, ndio nikuadhirishe kweli kweli.
Are you okay? Oh my God.
No, you hurt him. Fucking shit, piece of shit. You hurt him.
Okay. Okay.
You hurt him. And that's very wrong. Don't stop crying. It's not our fault. That's your fault. Kwani una maana wewe kwa ground?
Uh-huh.
Hauna?
Mm-hmm.
Hauna maana?
Mm-hmm.
Oh my God. So desperate.
Mm-hmm.
Hata wewe unatombwa. Tombo mtoshane papsa basi.
Nitakutoa baadaye, kaa hapo. Usishinde ukinitaja taja Nora Kabuki. Unajua kutoka Facebook mimi na wewe wanga tusikizane, usinete. Ukae hapo ndani, sijui nani anakutoa toa.
Hiyo ni ng'ombe ingine nayo.
Nitakutoa baadaye.
Nakaa hapo asikizie hapo.
Asikize akiwa huko chini au akuje na akaunti nyingine. Nora Kabuki kiherehere mwingine wa Maunga.
Usimtaje, wajua unajua wale watu wetu wa kule Facebook wanataka wataje ndio wajulikane.
Ah, by the way, unawapatia fame mpaka wataenda kuangalia jina yake alafu wanamfollow eh?
Ungefinya No, unamfinya kistima.
Ah, okay.
Kisistima. Kisistima.
Next time akija anakuja na adabu eh?
Unamfinya bila kumwambia.
Thank you. Alafu baadaye atakuja tu na adabu polepole tu next time.
Ataanza kulia huko kwa inbox. Oh my goodness. Ah, unajua hata atakuwa jina nani amefinya.
Hata Kabuki na hiyo gari yake aliyafurahingi ile ilikuwa nini?
Unafinya. Ah, wewe unapatia mileage.
By the way, hebu acha ni by the way, wachana eh.
Ah, watu patie mileage.
Umesema kweli. Tunawaacha tu watu kama hao.
Sasa tuko na Kabuki, tuko na Kabuki, tuko na Kabuki. Si unajua sasa tuko na Sonkei.
Kabuki wa nani?
Ngoja nikwambie kitu.
Tuko na Senki
Tuko na Sonkei guys. Baki eleweke.
wa Wilson Airport.
Hakuna kudivert.
Hakuna ku divert na atume breakfast kesho kwa sababu hawa watu ni lazima watafanya kazi nyingi sana usiku. Watakuwa wamechoka.
Huyu mama naye si anayoni.
Atume DoorDash for breakfast mpaka ya mzungu.
Huyu mama naye si anayoni hawa.
Na hatutaki hiyo mzungu akae njaa hivyo. Utume DoorDash by the time wanaamka asubuhi wanaletewa chakula kwa mlango.
Nipate pesa nipike
Huyu mama anayoni kweli. Mwacha aicheze rekodi basi.
Haya.
niko na njaa.
Kiki tuwekee recording basi.
Basi toa takataka ukuja hapa hapo juu nawe watu wakutapie tapie.
Kitu unasemaje? Mapla wako kwa guest hapa
Toa huyu, kaa kwa platform yako unamweka kwa big screen kufanya nini?
Toa huyu, toa huyu mwenye hii ya kinembe imekatwa.
Pia wewe unampatia fame. Na unajua aende akadini akatume kwanza pesa kwanza alafu arudi.
Weka watoto wazuri.
Wacha akae hapo, atatuma baadaye.
Watu wazuri watu wazuri wazuri wenye wamejistiri na wako Kenya. Watu wazuri wazuri wamejistiri wako Kenya wa Kimeru wakae hapo kwa big screen tu tap tap. Thank you.
Hata ni mrembo kushinda watu wako majuku. Hebu ona Sonkoi alafu angalie huyu. Hata unaweza fikiria huyu ndiye ako Seattle.
Wanakula watu wanakula huyu ndio kwa Seattle sasa, huyu ndio kwa America.
Huh? Thank you.
Huyu ako screen.
Huh?
Utafanya hata nisipewe money gani.
Huyu apatianangi.
Ngojeni, ngojeni.
Nakwambia Sonkei aweze akakupatia, anapatiananga platform kubwa kubwa pia yeye.
Afadhali na mimi nahangaika hapa hata sina chakula.
Na ndizie picha pesa ameokota kama ujuangi. Huyu ni mkora mwingine anapatiananga kwa akina Karo.
Lakini Kiki akikupatia hiyo ni kama waomba umbu damu.
Ha?
Huyu akupatie huyu.
Huyu ni omba omba kama
Ah, huyu
Nilikuwa nini sasa rekodi
pesa yake yote anatumanga kutumia nani Kiki. Pesa yake yote anatumianga kutumia nani? Kutumia Papstar. Yote. Hata mshahara yake ikitoka ni lazima check ni lazima anamwandikia hata kama ni $1000 kijana akule. Akae vizuri
We angalia
kupatia na shuka nitakuja
atombe wazungu.
we Songea, angalia mtoto vile
kesho.
Anamlipanga ndio atombe wazungu
Sawa Kiki
hajakula,
vizuri na black.
akikupatia nishukishe.
angalia Songei. Hebu angalia mtoto hata vile anaiona vizuri naturally. Wewe ukiona unaiona authentic. Idiot.
Kiki alikuwa na yono mpaka yono imeenda nusu akafunga mdomo.
Anaiona naturally. Wewe ukiona unaiona Ozempic.
Yes.
Oh God.
Sia.
Ah, hii TikTok nayo. Umefanya Kiki mpaka nini hiyo nini yake ikaenda nusu akaikata.
Akimpatia mimi nashuka.
Ah,
Kiki Sonke akikupatia nishukishe.
Oh, huyu anatumianga wanaume pesa Kiki. Na ni wale wako huko wale wazuri hata kumuliko, yani wanaume wako na demand, wanapendwa na watu wote mpaka huko Amerika, huko wapi? Yani huwezi ukajiangalia uone ligi yako ni gani. Ligi yake ni akina Kioi. Tumia akina Kioi. Hai? Unatumia watu wengine hata wezi wanakuja karibu na wewe ni kama nini mapua na macho, lakini wanakuja mpaka hapo Seattle, wanakaa kwa Big Daddy, wanacheza huko, wanakunywa pombe, wanaenda mpaka rafiki hata wezi wakakuita.
Ati
They cannot even call you, mwende mkacheze dance pamoja au mkunywe nini, mkunywe pombe moja, mfanye hiyo shoto shoto zenu mnasemanga shoto, na bado na juhudi wewe utatukana na hiyo kuione.
Ngoja.
Sisi mnipe amani, si mnajua ni nini mmeanza tu kujifanya ni Mungu.
Kiki kuione kwake na yeye inakuanga ni kama ni ugonjwa. We, hebu ni mute.
Naona anasikia usingizi.
Wacha niende hata anda, tunajua hata mmefanya sijapewa hata live
Oh God.
Sasa
call.
Hebu tuendelee na recordings basi.
endelea na recording wewe.
Tumenyamaza. Ai.
Ah, so mungoja nitafute watu yawa, hata niuse mandazi.
Ingia commercial break. Hapa tunui mandazi wewe.
Hapana wewe nawe usitetee mambo ya mandazi wewe.
Wewe shika bwana, mtu anapewa mamilioni ya
Unaona kwanza saa
Eh,
pesa alafu unakuja
hizi kwenda huko wewe.
mandazi hapa hakuna.
Unaona Kiki aliamka saa 9 alafu unakuja kuuza mandazi hapa.
kutuharibia platform na mandazi.
Kwenda huko, enda kafungue live yako na uende ukafungue mandazi huko saa 9.
You. Yako wewe.
Nonsense.
Yaani mtu ako na mazobuka wote TikTok, lakini huku kuuza
Kwa nini hukuamka saa 9 ukauza mandazi kwa live yako? Unakuja kutusumbua hapa na tunataka umbea, unakuja kutuuzia mandazi. Unafikiri tunataka mandazi wewe? Na Kiki aliamka saa 9 hapa. Alafu unakuja kuuza, uchukue sasa uchukue, unataka kuchukua pesa inaingia kwa mdomo yake na wewe uchukue ukakula na wewe ndio umeamuka na mandazi yako.
na yeye ametoka huko kupewa huko na kina wale mazoboke wanaitwa nani?
Kwenda huko. Na anashindanga na huko akinini.
Jana wanampeanga pesa, anaenda kufungua nini? Alienda kufungua nini ile?
Kwenda kabisa na usijaribu kurudi hapa.
Kate.
Nonsense. Na mandazi zako.
Kate na wewe simnisikize basi. Kate. Ndio ameanguka.
Acha ngoja Kiki. Watu ati kuna chai hapa, ati tunaletewa mandazi. Ah, tunakunywa ikiwa hivyo.
Hatutaki mandazi leo, hata chapati.
Aki Kate,
Kama ukiwa
Hata ukuje na chapati hatutaki.
huyu ndo ya wa Kiki huyu.
Hata chapati hatutaki leo. We don't need. Tutakunywa chai tupu hivyo. Kwanza leo hata kama ina sukari tunaikunywa tu vile ilivyo.
Tege mandazi bwana.
Kapeleke mandazi na huko.
Huyu mama siku moja tuko kwa mchango anakuja kuuza mandazi bwana. We tulimumurusha.
Can you imagine? Wacheni niwaambie. Mafla aliwekewa biashara. Mlisikia chai kwa Boscan? Eti akaenda akaweka kazi ya rangi ya viatu ama aliweka kazi ya rangi ya nini? Ya gari.
Ya nyumba.
Ya nyumba, rangi ya nyumba.
Ya nyumba, rangi ya nyumba.
Ya gari. Ya magari. Kwani hamkusikia?
Eh.
Eh, alienda eti akaweka rangi.
Ile rangi ilikuwa za magari haya, ehe, ya magari yes.
Ati ni ya gari, ni ya magari. Alafu ati alikuwa anatombana na mechanic sijui mgani ndiye alimwambia aweke hiyo, alafu akarudi akamuuzia sijui nini, na yeye mwenyewe ajui mambo za magari.
Can you imagine mimi hata Mafla sijawahi pata wa kuniambia shika pesa ya biashara kwa hii platform. Alafu wewe unakuja kuniibia.
Ehe, na anakuja tu na sauti yake, nataka kuuza mandazi. Hata hawezi akakutumia money gun ndio auze mandazi.
Manze, unajua anaendanga kupiga mazobu kwa platform akijifanya ni mandazi anauza.
Hai. Si hata angekutumia money gun ndio auze mandazi.
Siku hata yeye anatumia komote kama nyakware au oh my God.
Wanajua tu kuchukua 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 saa zote. Within a very short time utamuona pia akipeleka hali na hiyo mandazi na hawezi akakutumia nini?
Unashinda hata yeye anapromotiana eti mandazi. Siuze mandazi kwa ground. Utakuja uombe money gun tena watu ndio wanunue mandazi.
Hmm? Hawezi akakutumia na huna adabu bado unaandika hivyo na hujatuma nini?
Wewe watu wako wakununua mandazi.
Hebu tuma Lion kwanza ndio upande.
Wow, this is bad forward.
Mafra unasema hapo mi.
Maflo, uko na platform kubwa.
Tumesema leo hatutaki mandazi.
Kwa nini unataka kuuza mandazi hapa? Kwa nini unajikosea heshima hivi mwanamke mrembo kama wewe? Ujipende wewe. Enda ukauze mandazi Kisumu. Akauze mandazi Kisumu kwa mazishi ya jana.
Kuna mtu amemwandikia eti aende akauze kwa mazishi. Mungu anisamehe.
Kwanza siku ya mazishi peleka mandazi enda ukapike huko. Uzie mpaka hapo kwa gate.
Kumbe ananga hatumii hapa kwako.
Kutakuwa kumejaa.
Ai, hebu tusikize hii recording.
Aki huyu Kate Lamuli.
Unajua hii recording iko na nyoto.
Nakwambia huyo mwanamke hananga guts.
And she doesn't respect herself, alafu anaonanga ni kama kila mahali yani she's wanted everywhere na tumemzoea.
Manzi ananga heshima. Anafaa entitled, he should be accepted.
Ni mtu mpaka anatukananga watu mpaka akina Gatwiri sijui akina nani wote walimtupa tena, na ndio walimfanishia mpaka hiyo nyumba na nini, wakamfanyia vitu nyingi, na alirudi huko akawakosea heshima wote, na akona ananga adabu.
Anafaa kupewa. Alisema Gatwiri
Hata akifika mahali tu anasemanga nimekuja kuuza mandazi, hata hataki kujua mnaongea nini. Ha?
Kazi yake ndio important.
Huyu mwanamke
Ni kama mtu hana pa kuuza si asipike. Unapika ya nini kama una wa
ni kama kazi yake ndio important kushinda yako.
No, unapika ya nini uzie watu wa TikTok na tuko na wewe kwa ground? Si mandazi unafaa kuuza kwa ground.
Si ni mboga. Si uende ukafungue, si umefungua mandazi mpaka niliona ukiuza matumbo. Enda ukaita customer kwa barabara, call them. Saa zote nataka mnisupport. Hai, utashinda ukilialia saa ngapi? Enda ukatafute hapo kwa gate hapo unauzia. Waambie send, nunua nunua nunua.
New number.
Kiki mwanzo hakuna namba hapo juu. Kiki namba imetoka hapo juu.
Ui, nani ameroga namba yangu ikatoka?
Si ni Mafra.
Naona
Ni Mafra amefanya imetoka.
Alafu nimeroga namba yangu ikatoka hapa mbio. Hey.
Sonkei namba hiyo hapo juu chukua. Inbox saa ngapi?
Yaani Mafla anaona ni hui, Songei sichukue hapa mama, ameenda. Sasa anataka niende inbox kutuma namba ndio akuja anianike. Lakini mimi sitaenda. Wacha tu hiyo pesa. Rocks, thank you so much my dear. Thank you.
Mwambie mko Kenya moja. Asikuje kulilialilia kwako na huku sio platform ile wanatumiangwa maraio na nini na pesa nyingi huko kwa kina Jennifer na wapi na hata huko she's not even welcome kwa kina Jennifer na kina kwa Nyakor.
No.
Kwa Nyakor hata hawezi akauza hiyo mandazi. Kwa Jennifer hawezi. Anakuja na mko Kenya moja anakuja kuuza mandazi kwako na uko Kenya. Never. Don't even allow that. Usitikie Kiki. Aende akafungue live yake auze mandazi bwana.
Afungue live yake auze mandazi. Hata watu wangu hawataki kunona.
Yes.
Unaona wengine wanakula mpaka wanabaki kichwa
Hata wewe uliamka saa 9 na amuke saa 9 anaanza kuuza mandazi akiwa kwa nyumba akipika.
Sana, ubarikiwe sana my dear.
Ai.
Thank you so so much. May God bless you. Thank you. Unaona mpaka anaroga. Yaani maji nimeamka saa 9. Unajua naamkanga saa 8. Kuoga, kupaka makeup 1 hour. Hey. Kuoga, kupaka makeup 1 hour. Kabla utafute nguo nini nini 3:30.
Na Mafra anakuja saa 4, saa 4 na dakika 5 ya Kenya, anakuja kuuza mandazi kwako.
3:30. After how many hours? Nimehangaika how many hours?
Imagine.
7 hours.
Thank you. Na wewe umefanya kazi ya 7 hours, alafu kuja umpatie ati ndio pesa ianze kuchukuliwa hiyo. Usiende akauzie kwake, wampelekee huko, kwa sababu mtu anataka mandazi na kununulia watu, ataenda kwake. Ai,
Lakini mtu asipike mandazi kama huna soko honestly. Kupika mandazi kuleta TikTok it's not fair. Ama mnaona aje? Na ni 20 bob. Nyinyi mnaona hii si uchawi?
kabisa.
Hii si uchawi.
Si ni nini? Si ni ku blackmailing watu tu hapa. Nunueni mandazi. Alafu anaenda platform nyingine imebakia 100, anaenda platform nyingine imebakia 90, na kuna mtu mwingine amesema yote nimeinunua, enda ukapeane. Anaenda ingine. Ai, hata kama ni vizuri kutumia akili hivyo, lakini atumie akiwa kwa live yake. Asitumie kwa live za wenyewe.
Na unajua sasa Kate, watu wakianza kumtumia like hakuna mtu anamtumia, so unatumiwa thou thou thou.
Hmm?
So you can imagine every, every platform ukiokota thou thou per day anaokota pesa ngapi ya mandazi?
Of course. Ni nani anaweza kumtumia nini 100?
Na sasa amepika mandazi ya 200.
Thank you. Afanye hizo vitu kwa live yake, kwa sababu by the end of the day anatengeneza pesa nyingi hata kukuliko wewe umeshinda hapa ukiona, kwa sababu ameshinda akiokota okota hapa na pale.
Yote kunicharaza na kuyun sitayun tena.
Mimi nimechereka.
Unasikia venye mas nani hii comment hapendi kuchoka, hataki kuzunguka ground auze.
Acha na yeye kama hataki, anapendanga hizo vitu za rahisi rahisi kufanyiwa na watu.
Sasa hebu we niambie Kate, ngojeni tuongee, siongee kwa ubaya. Hebu niambie leo hii Kiki amenunua mandazi, unapelekea watu mandazi za bure, unafikiria siku nyingine watanunua? Juu umewazoesha kuwapelekea za bure bure, si hawatanunua. Wazoeshe pia wanunue.
Hawezi wanunua kwanza, ni all of them they are in your neighborhood. In your neighborhood watazoea, kwani leo hatupatiwi?
Juu anangoja watu wa TikTok wanunue, kwani leo hatupewi bure? Hiyo ni kuwazoesha, ama nimeongea vibaya?
No, hujaongea vibaya.
Ni hivyo, amezoea.
Mafla is busy. Very true, she is very busy.
Ameshikwa mkono, amewekewa. Yaani nakwambia Mafla, mimi sijaipata zobu hata ananipea 100K. Wewe nakwambia unapewa pesa za maana na uko hapa na mandazi za bure.
Very true. She's very very greedy.
You are very ungrateful.
Anakwanga very greedy.
Hata watu wenye wanakusupport si washachoka na wivu.
Mimi kwanza nilimchukia na sio kumchukia, lakini kuna wakati nilikasirika naye, wakati alikuwa analia kati kama mtoto hapa, ati sijui ameachwa na watu wanaenda Mombasa. Must you go to Mombasa, Mafra? Mtu mzima kama wewe unafuatana na hawa watu na umetoka, sio kwa ubaya, umetoka Gulf the other day, unaenda mbio mbio, yani unataka kukaa kama akina Cindy, akina nani, huwezi wafikia haraka hivyo. Hata mtoto akizaliwa mkangi akaanza kutembea, ni lazima ana crawl kwanza. Ha? Uko tu hapo wewe ati unalia ati kwa sababu watu wanaenda Mombasa hukuenda. What the fuck? Ha? Badala uchukue hiyo advantage, watu wameenda wewe, hata ungekuja kulia live.
Hata mimi aliniguza.
Watu wameenda wote na mimi niko hapa napika mandazi guys, mnisupport. Fungua live yako sasa ufanye vitu kama hizo huko, content kama hizo. Lakini sio kuja kulia ati sijui wameenda airport hawakuniita. Na ulikuwa umeshaambiwa sijui mkutane airport, hukuenda sijui nini. Unalia nini sasa? Unataka vitu za haraka haraka aje sasa na vile umetengenezewa nyumba nini? Na kama ulikuwa unataka kwenda Mombasa sana, si ungeuza fridge basi uende Mombasa ununue ticket. Ah, Kiki pole, nimemaliza.
Namaliza. Malizieni live goal.
Right.
Guys, anything on the speed, my lovely.
We,
81 people in the house.
kumbe Karo M yule Fadhili alikuwa wa Magda. We sikiliumana. Sikilikuwa mambo ilikuwa mwecheche.
Lakini hebu nikuulize Muli, sema tu kweli.
Anajifanya fala na ni uongo.
Magda na miaka yake na Fadhili wanapatana wapi na wapi?
Yaye.
Tuseme tu kweli ya Mungu ya. Hata kama unatongozwa.
Lakini ati ona, no, tusitumie age kwani Carol.
No, kuna mtu atakupatia kama mwanamke unajua pana huyu
Wanakaa vizuri.
Lakini Carol M pia sio mtoto.
na Carolema ako na pesa, usisahau.
So sema tu pesa, but kwa miaka kwa miaka Carol M pia
No, wacha nikuambie, it looks so bad.
Thank you,
Listen,
si msichana mdogo.
Katie.
this is my opinion. You have yours.
Lakini ati na anasema ati lakini ukijua Karo M ashapush na nani?
What I'm saying,
Na Arwa.
oh, guy, one man army nilikuja kwa birthday yako na watu umefunga bro.
So anamjua eh.
I'll come and check on you, Labi. Happy birthday, belated.
Ilikuwa lini?
Birthday yake mimi nilikuwa tu the next day kwa recording, imagine.
Kwani mbona hao watu ama mnandharau? Baadaye mimi siti yangu hizi ma birthdays, I don't know why.
Ui, nimeguza bahati mbaya. Nilikuwa nataka kuambia kitu lakini wacha niache.
Fai kucheka nilicheka guys.
No, Pretty Woman is just okay.
No, Arwa.
Hapo kwa Pretty Woman.
No, mimi I don't know. By the way, you know me, I don't even have a ukasan.
Pakistani.
Unasema tena kaka mother in law.
No, sasa inakaa poa.
Thank you, Prosper.
Ala.
Yeah, sasa inakaa poa. Lakini unajua kuna kata weight nyingine ya stress.
Oh.
Za kuwa kuna umekata weight lakini ukae ukijua na stress.
Sasa hawa watu hawa wanawake wanakujaga huko wanajaribu kununua mapenzi inaenda up na waramba because these men don't usually love them, they love what they get from them. Unasikia?
Of course, yeah.
So as soon as they're not able to meet up with the demand, the disrespect comes in, the withdrawal comes in, alafu wanaanza kuregret because they don't give at it from their heart.
Gospel, hebu nitafute.
They give because they are buying this love.
Nani huyo?
Umesikia?
Nani huyo Arwa?
No, naambia Ghostface. Ghostface nitakuandikia message leo. I remember nimechange number, ndakutafuta.
Si ni Wawesh huyo? Wawesh anaendaga wapi?
Wawesh naye aliwacha kuwa tangu ache kuwa nini flower boy wa Bigi hata siku hizi monagi guys ndio Rose moja tu.
No, Wawesh alikuwa tafuta demu na alipata demu hapo hapo akina Bigi. She is doing good.
Ah, but hata hiyo time alikuwa na wife, si Ghostface moja.
Yes, wife wa kazi gani?
Huyu anatweng.
Yes, wife saa ngapi?
No, but see, all along guys, somebody send me a rose, 84 people.
One rose guys, mimi hata kwangu sijui.
Huyu chali alikuwa anaongea na deep twang.
Yes.
Thank you. 83 people surely. I'm not like literally you can't even
No,
Watu wa Vilembe wametoka
send me a rose and even tapping.
no, Faki akajua sasa ndio huyu jamaa ikabidi atoke kwa mtandao.
wapi? Sahii tushashiba, tumenyongeshwa na Sokei.
Oh, alikuwa na bibi lakini alikuwa pia na dem.
Paps ametupiga show, mlichelewa.
Yes, unajua alikuwa squad kila Bigi akapata demu. Ikabidi sasa bibi ajue, bibi pia ni msapere, bibi akamwambia uko uraga ni Kanada ya.
Eh, wamechelewa.
Yes, kubaya iko vitu ziko hapa nje ni mingi.
Good morning, Lisa.
Ndio maana nilitoka TikTok.
Yeah, alitoka TikTok.
But that was good, at least he was saving his marriage. Ali choose marriage peace.
Yes. Kuna siku huyo mama akamwambia "Basi wacha pia mimi niende kwa jamaa akaogopa. Jamaa akaogopa. Jamaa akaogopa. Jamaa akaogopa. Jamaa akaogopa. Jamaa akaogopa.
Ni tu nilala na nicheze hata tu mwezi tu ama ni masudo zimejaa hapa ama mmelala hapa.
Muli anaona.
Times two guys. Hii ndio ya mwisho guys. Hii by the way ndio nitoke.
Ah, sisi unajua tu, sisi tunakuwa na patience. Tushazoea kucharazwa kwa nini?
Mtachapa chapa story. Unajua hiyo uzuri mnachapa story.
Sisi tunapiga tu soda. Unajua mimi my best friend kwa hii app tunajua tu ni eh?
Nani? Na ule best yako alitaka wapi?
Mgani?
Roach.
Roach yuko. Kwani umuoni?
No. Sijamuona miaka mingi kweli. Niko na almost 4 months.
Ai.
Haki ya Mungu. The last time nilimuona ni April.
Ala.
Yes.
Ala, huwezi tuma gift.
Nilimuona guys match ya
Sisi naona tuko friends.
Yeah,
Monster, yeah, that was the only right. She advertised only one.
Yeah, but she alikuwa ametravel ameenda Kenya.
Eh, tuma tu gift inakataa juu sija kufollow, tuko friends kweli.
Oh, alienda Kenya.
Yeah.
Sara tu hapa.
As we speak
Nani?
Anaulizia Roach.
Jojo, na wewe ni nini unajifanya? Must someone follow you so that they can send gift. Unajua ni live gani tunaendanga zote na tunatumanga gift na mwenyewe
Misi ananibeba ufala.
Hii ya leo ni kali jamani, leo kuna nini?
Ati follow me. Umesikia hiyo neno? Ati follow me so that I can be able to send you a gift.
Ati hata hawezi tuma gift.
Jesus.
Ya fire.
Ni kama tumefollow kila mtu tunaendanga kila mahali au ametufollow back. Jesus. Hey, leo kuna watu wengi huku.
Basi mnanihangaisha.
Hii leo aki Mungu ana watu wengi.
Kila mtu kila mtu anakuja na ufyetu wake huku leo. We,
Mungu ana watu wengi sana.
nimeona comment hiyo singevumilia, nimeona tu nicheke. Ni kama watu wote wanatuma gift wamefollow Kiki. Ah, yani ni kama Kiki amewafollow back.
Imagine wengi hata hawaipendi.
You understand eh? Hiyo nayo ni kali.
Mazobu wengine hata wako private hawataki hata following.
We, nakwambia hiyo ni bangi ingine nayo.
Unafollow mtu anaenda
We,
Haki sina nguvu, nitumie hata ka M-Pesa. PND unataka kupanda?
Host sio lazima afollow kila mtu.
Uko
Huanga follow wale watu wanataka.
No, I can follow everyone. Why not?
Moto. Good morning kila mtu. Akia Mungu, nimejaribu kutuma hata hiyo heart me inaniambia ati verify. Sasa mi nikafikiria lazima host ani follow back,
Coins wewe mwenyewe uko na coins kweli?
lakini wewe di mkiwa na moto mlikuwa mnanisubiri ama nini?
Sio kusubiri, ni comment. Hatujaiona comment kama hiyo since TikTok started.
Tulikuwa tukusubiri, unatuchekesha wewe.
Hatujaiona comment kama hiyo.
Ah, moto wewe uche
Unless labda uko na shareholder ya TikTok, labda ndo umeweka hiyo sheria.
We ndiye wa kwanza. Hii TikTok yote mpaka ya Amerika, hata ya Singapore na ya wapi na ya China, hatujaiona comment kama hiyo.
Lakini mbona ukitaka, okay, let's be serious. Nikitaka kutuma gift inanionyesha verify.
Ni wewe tu. We, hiyo hatujui, hiyo ni urongo, ni vitu zako. Enda ukanunue coins, labda una coins.
Ah ah, maybe kuna inanionyesha verify.
Anyway, tulikuwa tunacheza nini? Tuma basi, tuma basi, umepanda na uko juu, basi tuma nini?
Sawa.
Tunachezewa nini hapa recordings?
Sawa, acha ni mute.
Kuna option nyingine, tuma M-Pesa basi.
Yeah, thank you. Au tume mpesa iko hapo juu.
Option ni mbili,
Yeah.
Kuna mtu ameniambia ati niuze matiti moja 5 million.
option ni mbili, M-Pesa ama gift.
Hii ni maisha gani sasa? Ai,
Kiki.
Ni saa ngapi jamani? Manake leo
Lakini leo si mnanihangaisha ni nini?
lakini msijifanye mjaona hiyo comment ati Jojo uza matiti moja 5 million.
Hatutaki kusikia. It's not about you. Tunasikiza nini?
sitaki kusikia wewe, tuma kenye unatuma bwana.
Tunasikiza recordings. Tuna ignore hata ukiirudia, tuna ignore, hatutaki
Ai, acha ni
Unatusumbua.
kuisoma.
Ah, ah, ah.
Tunataka utume gifts alafu tunaendelea na nini na recordings. That's all. That's why we are here, all of us. Hatuko hapa kwa sababu ya matiti yako. Thank you.
Kweli.
Muli, how am I supposed to know? Roach ni anaongea na Ati ama anaongea na mimi?
Oh.
Thank you, Lara, for lifting my gallery.
Mimi kuna mtu aliniambia yake si nzuri, lakini nikasema watu ni
Hapo sasa iza mboka.
Ah, that's a lie.
Si mtu wako Australia.
Hali yake si nzuri ni ya ugonjwa kunini ama
Financially.
Ah. Anyway, huyo pengine anajua peta, mimi najua ako Kenya.
Oh. Ya kwanza alienda
Na watu si wanapenda kuwa opinion kwa financial issues za watu.
alienda akiwa Alienda akiwa amejificha.
Sasa kwani anafanya vitu zote watu wakijua? Kwani watu wanajua hata Roch kwanza, do people know what she's doing, to be fair? Na sasa hata akienda huko na ni mtu akujagi live, atakujaje live ya watu wako Kenya?
Si anaweza kuja akatuonyesha wale majisio walikuwa wanachunga kwao.
Wewe kuna namba ya Roch, hiyo mambo hiyo na kuona mali unaelekea. Kila wewe kuna namba ya Roch, naona mali unaelekea muli, unapatia analyzers ya content na kujua vizuri sana. Na hizi najua Kiki yako hapa na record. Naona
Haki si mnanioneanga. Nimerekodi mpaka nimekuwa ovyo hivi.
nini, naona sahi, najua saa hizi Kiki Cute yako hapa record, later on utaenda kucheza recordings, nijikute.
Yote nakuaga hapa TikTok guys, acha niwaambie.
Unajua TikTok mnaongea tu story kama kawaida na chukuliwa na kugeuzwa. Vile kama story ya Auka, nani tuonaje mtandao alienda pale kwa Abundance. Mtandao hafai kutetea mtu, yajui kutetea mtu. In fact he made things worse. Ati ombeni Auka. You know, once you say something like that, people will twist and turn it to make it look like this person is going through something.
Kwani alisema hivyo?
Unaelewa?
But wacha
Imagine alisema hivyo,
Ashonga
Alisema aje?
alisema hivyo, akasema watu, alisema muombeeni Auka. Unajua hata wewe waweza fikiria ako kwa hali mbaya
Eh, ako kwa nia.
alivyoulizwa hiyo story.
Hebu tuendelee, ndio huyo anamuita mtandao diversity.
Version ile isa imeelezwa pale mpaka mimi was concerned manake Washington na nini Onyi huwa anampigiaga na hajaikataa kuchukua simu yangu, hiyo simu endi through.
Haki ya dasa.
Mimi pigia Onyi by guys, lakini sasa I end through, so nikafuata best yangu namuuliza, mko sure nini, hata kama ni kuactivate, deactivate kuna nini na nini. So jamaa wa kutoka fulani akaniambia, huyu msee akwagi hapa, alitokaga akaenda Texas, story mob, unaelewa?
Thank you, Mko.
So mimi hizo vitu siwezi kuja kuongea hapa kidogo kidogo. Sasa juzi, sasa like a month ago, nikawa nimesahau, nikasema "Ah, huyu jamaa kwa shughuli zake, maybe he's doing his masters, ndio nataka graduate and all that stuff." We sasa juzi pale Madam Kimenyi alipofunguka akaanza kuongea vitu, we nikashindwa la.
No, mimi I don't know. By the way, you know me, I don't even have Auka's number.
But sidhani ako kwa hizo vitu anaekelewa.
But we see a lot of these people talking know that they don't or they care. They wanatafuta tu chai. Umesikia?
Chai ni chai ni chai.
Si ati they care about him. And one funny thing is the people that don't like him, most people asking about him are his enemies. They are checking on his downfall.
Yes.
Yeah, people don't give a fuck. People don't care. People just want to check how bad things are.
Thank you, Madam G.
Alafu mtandao nilimsikia hapo kwa YTK by the way. Nilikuwa hapo chini. Yani ni kama unamuuza kabisa yani.
Mtandao ile makosa alifanya ni kwenda kuongea, angesema tu mimi hizo vitu I don't know. I don't know. Hata angekuja kusema ati ameongea na yeye, it's unnecessary because people will
Thank you.
Angekuwa
panda, people
Nakwambia leo mmenihangaisha. Kuna mwingine alikuja akaniambia, hizo masauti unashinda ukiweka, they are so annoying. So I thought, I figured ni mtu wako hapa na main account, sababu ilikuwa pseudo ya zero, zero followers, zero whatever. Alienda akakaform mbio akakuja kuniambia nisiweke cheers, yaani nisi appreciate handat sababu unataka kusikiza umbea, umerogwa wewe. Yaani leo ile kunihangaisha, mnanihangaisha hapa. Every gift lazima ni cheers. Kama utaki songa na huko mbele. Sawa, thank you Madam G.
Panda, people will twist and turn.
Mefla, Mefla,
Alafu wale pia kwa hapa dance, they ask very leading questions. Unaona tu anatafuta chai.
Endelea kunitajia watu hapo.
He has no responsibility to speak on behalf of nani at all, to speak on behalf of hi Msupa. Msupa amenitupa haki. So nichezea kama katika moja. Unajua hata ange like He is not responsible for Auka's presence or absence. You should, Mimi guys, if I'm ever not around, if anything ever, don't go and speak for me. I don't need anybody to speak for me. Usiende kupanda pahali, hata kama tunaongea na wewe, don't go and start speaking for me because it's so unnecessary.
Hey wewe. Oh, umemwanmute.
A lot of people asking those things, they don't care. They're looking for tea and they don't even wish you well. Most of the time, people pretending to look for you are your enemies. They just want to check how bad things are. Yeah. Unadhani they care about Auka?
So pia ati the reason why watu wengi walikuwa concerned, unacheki huyu jamaa amepass, alikuwa best Auka.
They don't. Yeah.
Na si unajua yeye anakuwa wako pamoja na Emi sana. Auka ni best ya Emi America mbaya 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 mbaya, unaelewa?
Thank you, my love. Yes, sana.
So Emi kuna mali pia nafikiri alipikutuliwa. Unajua Emi haiko sawa vile. Ya Emi haiko, mimi sionagi Emi ako 100%.
Unajua pia yeye ni wale wa kutafuta clout.
Akapayuka tu kitu tu yenye
In terms of Muli sawa, in terms of
hapa mbele kwa akili kuna kasukuru kako poa.
Okay, got
Kuna kasukuru kako poa. Akapayuka akasema pia mimi namtafuta kama nyinyi. You know?
We.
Mm?
Yeah, Amy America pia ni wale watu wa kujikaza, kuforce vitu.
Yes.
You know, she's not real. She's so fucking fake.
Ah, kaba yao.
Unaona?
Tulikuwa tumefika hapo.
Wewe ni brother yangu ananipigia simu. Ehe. Unajua kama niko mahali.
Yeah, hata by the Muli, what you have said, I've also hata muona kuna there's something somewhere.
Yeah. You know, can I back up my kwa nini nasema hivyo? Ndio in case mahali.
Guys, one
Let me back it up. Unaona ile siku Zaka alipass. Do you know Emi na Diana walipanda mahali juu wakatoa information zenye ilikuwa tufai kujua.
Unnecessary kujifanya hao ndio wanamjua vizuri.
Unnecessary, tunakwambia. Yeah, so mpaka hizi stories za kwenda walikuwa na kwa Ozempic
Utakoma.
Guys, somebody send me a rose, please.
alikuwa kwa depression. Unaelewa? Hao ndio walitupatia hiyo story pale juu. Very unnecessary.
Yeah.
So ndio nakwambia yeah, kasukuru, kuna kasukuru kako fiti.
Na hao ndio wanajifanya tena marafiki zako. Thank you, Lala. Yeah.
You don't say that those things, guys.
No, they say them because they want to belong. Umesikia, it gives them power.
No, it was very ati ngoja kwambie, it was very fresh. Ilikuwa kidonda. Huyu jamaa alikuwa hajamaliza hata 5 hours akiwa ameaga.
Wameshakuja kuongea kwa ma lives.
Yani washamwaga kila kitu, yani no. You know sometimes akaaga hivi nasema ama ni vile niliacha kunywa ndio nafikiria.
No. Some people are so unnecessary, messy and wanting to make themselves
What?
No, mtajuaje wanajua marehemu?
Kujifanya sasa.
Oh.
Oh, thank you, lovely.
Then me I don't take it that way, guys. Aki hata I better nikuje niambie, oh, Muli ulikuwa unajua
Muli, you see these people that are friends to everybody.
Yeah.
Someone that is a friend to everyone. Najua kila mtu anajidis kila mahali. They usually have a problem within themselves. They're looking for a hole to fix that.
Aro kaa chini. Aro kaa chini upate story. Aki mimi niko naombea nyingi tunafaa kukacha pale kwa Nafi. Wacha waambie kitu. Sasa Pretty Woman si akakuja tukachanga pale kwa nani?
Kwa Zack.
Kwa Lady J.
Nasikia alikuwa analia.
Kwa Lady J. Si, mimi nimepata kwa rekodi basi sasa hiyo kila siku wako. Maisha yangu iko slow. Ya Mungu, kuna vitu unafai kucheka nilicheka guys.
No, Pretty Woman is just okay, you know.
Ai, Arwa.
No, Arwa.
Oh, that part.
Ati,
Okay to you, but to us, some of us, it's absolutely wicked.
Arwa the simper.
No, but Pretty Woman is allowed to do what
No, and you're also allowed to have an opinion. Hata kama ni gifter, kwani ni kesho? Tulisema turabi
Na vile alihangaisha JB juzi huyu Arwa. Unajua huyu Arwa ndiye alileta ile fight yenye imeshika mpaka hati. Mpaka JB akaletea hati ule jamaa alikuja kumuita prostitute. Wewe si ule jamaa alikarara.
Lakini ngoja nikwambie, Pretty Woman unajua alikuwa analia eti juu zaka hajapelekwa. Hiyo ndo ilikuwa inamlili analia, imagine. Alikuwa analia hiyo.
But it's weird. Why is Arwa saying it's okay?
Ati mbona Zack mumemchelewesha?
Not okay.
Yeah, it's not okay by the way. Alikuwa analia nini na ni kama ambao walikuwa wanajuana vile sana ile mpaka analia hivyo.
Hafai kulia. There is a better way to communicate.
Unajua hata nilimshangaa. Mimi hata nilimshangaa.
Hiyo ni tabia mbaya. Hebu tuendelee. Nilikuwa nawaambia Huyu Arwa vile anaongea hivi, na imagine yeye ndiye alifanya mpaka aliingilia conversation ya Ati na JB and the way they were flowing. Akaambia JB wacha kusimp. Si alikuwa anajifanya ni kama JB ana simp. Ni nani tena? Oh my God. Hebu one minute.
Let's tap tap. Hebu guys, hebu mnifollow. Mtu follow hapa, sisi sote tuko kwa guest.
Kama turabi mkudu ya mtu will give our opinions. Kwani ni kesho? So usido limit.
So
Wacha nikwambie Muli what
Ui.
nimeshangaa What happened hapo?
happens. Hmm?
By the way, hapo tukita
Wacha nikuambie kitu moja. Another thing, Pretty Woman is another one. Umesikia? She's aging so ungracefully. Hmm?
Mbona unasema hivyo?
Sijui kama No, that is my fucking opinion. I can give my opinion. Kwani ni kesho? See, people every day.
Ama sikufunza kunyamaza ndevu hizo hizi.
People give their opinion.
Kuja hapa.
Wewe say, wewe mute.
Ngoja, let me deal with this step.
Let Mildred Atieno Wilson talk.
What, no, let me deal with this Arwa for one.
Deal.
Can you mute yourself, blood fool? Ati endelea.
Wacha nikuambie, Pretty Woman, I think in her old age, she's experiencing some loneliness. Unaona? Na sijui kama kuna watoto ama wajukuu because I think she needs a lot of hugs. Okay, because some of the things she does come off like somebody that has a hole somewhere that needs to be stacked.
Yes.
Because tell me why unalilia matanga ya watu, watu wanachanga slow. Mtu tayari ameshapata almost 2 million Kenya shillings. Tayari matanga is sorted. Wewe unakuja kulia matanga hata hujui vizuri. Wewe like
Solo alisema anahitaji 1 million juu ako na 1.4.
usini interrupt, you'll have your time. I'm giving my opinion.
Ui.
Thank you.
Haki ati guys.
Eh? So maybe I think I usually feel that there's also a vacuum. Let me Muli, unajua hii app kuna a lot of people, both men and women, that need therapy.
Yeah. A lot.
And they find it when they come and start doing weird things. Unashinda sasa mama analia nini hapa? Why, what the fuck were you crying?
But the way nikuuliza kitu, alikuwa analia jua nini?
So that is what I'm asking. Why, what the fuck are you crying for? What's the matter? What's the issue?
But then unajua sikujua alikuwa analia jua nini?
Mi nilisikia tu mahali unasema ati Pretty Woman was crying. I was like, come on, chill.
No, mimi nafikiri ikichezwa hivyo nishangaa ati mchango inaenda slow.
No, everybody is allowed to be emotion, to have their
Yes.
And that is okay.
What?
Nobody is na, Arwa, nakwambia vitu zingine hata kama una save gift mute. No, we know that is common sense. Everybody's allowed, but at what, you know, what is it that makes you emotional? Does it make sense?
Papsa kona mboro kama mboro.
Why do you randomly, excuse me, unalilia matanga wenyewe ati matanga is slow.
Wow. That was huge.
Who even told you?
Maduong.
Okay? That matanga is slow? Because if you ask me to be honest, I think things have happened so well, by the way. Mimi hata tunasema ati hajachangiwa vizuri. I think the thing is beautiful. Things have changed. And besides, you cannot be comparing Chira na Zach. Chira was a celebrity, a real celebrity. Umesikia? You can never compare the two, right? And besides, Zach was just a part, he was a gifter to specific people.
Thank you, Nana. Thank you so much.
Chira was entertainment people, characters and all that. So you should not expect ati vile matanga ya Chira ilikuwa.
Kutumie nini?
Mimi, if you ask me, I think everything has happened so beautiful.
Yeah.
By the way, hata kuna bahati nilipata bahati hizo vitu vingi nimesema. Sijui kwa nini watu wanasema ati iko slow ati.
That's what. Why do we want to compare two different individuals, personality types? And let me tell you, then unajua TikTok is a changing space. You cannot compare the TikTok for now and the TikTok for 3 years ago. 3 years ago, there were a lot of groupies, cartels, people dealing with FOMO, group fulani, blah blah.
Thank you so much, Aki. Asante.
Things have really changed. A lot of things have scattered. People have moved on. A lot of other gifters have moved on. Other givers on this app have moved on. So the dynamics are totally different. So anybody comparing something that happened 3 years ago, 4 years ago now is someone that lives in a delulu land.
Wacha nikunywe ka yogurt.
Okay? We live for today. Okay? Before, kitambo ilikuwa ukicharazana gift, my haters wanakuja kugift mtu vibaya sana. Guys, do you remember how it used to be? Siku hizi unacharazanaga hata siku hizi ndio ugiftiwi because nobody want to, because people are watching. I mean, I'll hold it against you.
Yeah.
Eh? Nasema mimi natukana unaenda so you are celebrating, una enjoy. So nowadays a lot of things have changed. Hata watu wana nini team for hire kutusi watu nowadays hawako. Yeah, it iliisha,
Nasikia hata juzi Magda amekucharaza kwa live ya Menace.
and which is okay. Mimi Menace does not owe me any loyalty whatsoever.
Yeah.
And me, I'm not a weakling. I don't mind.
Na umejua na umejua Magdas, unajua na nini walikuwa wamekosana na Menace, kesho kesho tu bado tena kukosana na Menace, atacharaza tu Menace.
It is a pattern, it is a routine. When people sometimes want to be with people, that is fine. Mimi, guys, the 92 amazing people, Mimi as Ati, I am not an empty vessel. No, rule number one, nobody owes me absolutely nothing.
Joaquin, thank you so much.
Okay? And if you have the need kunicharaza, kunitukana, please by all means,
Thank you, thank you, thank you. Thank you, Joaquin.
because you don't owe me nothing.
Asante sana.
I owe myself everything, okay? And the fact that somebody has the time to talk about moi, positive or negatively, that says something, okay?
Ui, kai nimejimwagia yogurt yote.
So maybe I honestly will not even care. Why would I bother? I don't care. Me, I'm not needy. So yeah.
Yeah, by the way.
Kwa nini ati sasa ati ni Muli, okay, Muli is my friend. Mtu aende anicharaze huko apeane opinion juu yangu. Why would I be mad at Muli? Why would I be mad at Muli? Muli is not responsible for that person.
Oh.
Na hii ujinga hii tulisema
Na sasa kama nini, hebu nikuulize, mi sasa opinion yangu kwa Pretty Woman. Mi I don't find anything bad kwa Pretty Woman kucry, kusema watu hawaja contribute, watu hawa contribute ama nini nini.
Opinion yako na una simp.
Nobody said anything, but it came off a bit off Arwa.
Okay, that's mine.
Very off.
Yeah.
Okay, sawa. Useme unajua when you are responding to our opinion, so use the right wording.
Please tap for me guys, kindly nawaomba.
Okay, Pretty Woman is okay doing whatever she wants and feeling however she wants here on TikTok.
Yeah, and you can give an opinion over someone's feeling.
And also, I'm giving my opinion there.
Hata sasa yeah, no, you are trying. Don't give your opinion without give your opinion over my opinion.
No. I'm giving my own stand.
Don't give your opinion over my opinion.
No, actually, it's my own stand.
Yeah, give your opinion over your opinion. Don't reflect on what I said.
Okay.
Yeah, because it's like you're responding to my opinion.
No, it's because nini story ina dwell kwa Pretty Woman crying.
Yeah, so you should just give your opinion without reflecting.
So Pretty Woman crying is
Like my opinion does not need a response, Sarah.
okay, and I'm not responding to your opinion.
Yeah, so just say what you think, but don't say it because me.
I'm saying what I'm thinking about story of Miss Pretty Woman crying.
So let's get this right. Kwa nini alikuwa analia?
So to me, Pretty Woman, acha nikwambie, to me, Pretty
Why do you think she was crying? You should try and make us understand why she was crying.
No, yeah.
Woman, I feel like si wacha nipeane opinion yangu, the opinion ina rotate kwa hiyo story ya kulia.
At least tuambie. No. Oh, no, opinion. Kwanza let us know. Let us know kwa nini alikuwa analia. Because kama yes,
Why do you think she was crying?
She was crying because she was
why?
Because
calling for people to changa and she was emotional.
Oh. Okay.
Which I feel like it's okay for Pretty Woman to be emotional in as much as maybe hata kama maybe Zaka hakuwa that popular.
In as much as K.
To me, Zach was not popular.
Menace, rusheni ka game Menace amekuja guys. Rusheni ka game kamoja. Rusheni ka game kamoja guys.
You see, to me, nani anaitwaje?
Rusheni game kamoja guys. Rusheni kamoja.
To me, acha
Rusha game, Menace against nani?
Rusha game moja,
nikurushie game.
Na nini?
Menace ameshindia ka game kamoja.
By the way, Muli najua next time utakanyaga Menace kwa sababu the pattern is the same.
Nani Menace? Sina kanyaga sina kanyaga hii umbo kila siku.
Ah, Menace na
Naitwa ni kitu sasa.
Please.
ah
Menace usigift huyo mtu amekuita umbwa.
Si umbo na kanyaga every day.
no, wanajuana hivyo ndio wanajokeanaga.
Ah, anyway, so wacha nimalizie, you'll be shocked.
Si umbo na kanyaga sasa hiyo wacha waone kinishindia hii match. Menace nishindia game. Menace nishindia ka game.
So Pretty Woman,
Hayo Pelia ni timingi hapo kwa Speed Love.
Pretty Woman is just okay.
Haya, sawa.
Pulling,
Umetumeshasema okay, usiweke so rowdy.
but I want to my finalizing.
Unaizungusha the same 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 yawa.
Menace unipatie kwa hii times 3 na uende.
Recorders wamerecord hata isikia kwa blog kesho. Sawa, opinion yako imesikika.
Menace unipatie kwa hii.
As also you need to understand, Solo alikuwa anasema Pesa haijatosha.
Thank you, my love.
Caterers wanataka 2.5 million na so far wako na 1.4.
Mimi sisi nipatia kitu wewe inakuja kufanya kiu.
If wanaweza push push wafikishe 2 million, the family itasort hiyo 500K ya caterer.
Na Muli, hebu nikuulize kwa nini you guys disappointed sana kwa mchango hivyo? Mnafaa kuretire sasa.
No, let me tell you something.
Nyota yenu ya kuchanga imeisha.
No, sio hivyo. Ati hata hizi matches mnaona tunacheza, hata in real life.
Akiona sasa vile amemfanya Arwa karibu ajieleze, lakini amejitoa, amemtoa huko. Yaani ni sawa tu, ndio urafiki, lakini haki amemzima vibaya, si ndio? Angempea tu chance atetee Pretty Woman na simpa hapo.
Mafuta imepanda, marenti zimeongezwa, nyumbani watu wanasuffer, watu wako na families. Ati if today unaweza funguka kwa hii dunia, ile mzigo umebeba kwa roho yako.
Yeah, true. Rose moja guys.
Guys, kila mahali kumekauka, ni kama tuko recession by the way, kama
Pole Big G.
Caterers wanataka 2.5 million.
unaelewa, ni kama ambayo tuko recession.
Kwani ni harusi ya mtoto wa Ruto?
Tunataka nini? Oh, nini guys? Guys, tunataka nini?
Na si alisema hivyo, unataka ni play record?
Tunataka rose moja. Rose moja guys.
Ah, sitaki kusikia hizo za huzuni.
Rose moja. Rose moja guys.
Na alisema wata change schedule ya
Wa
So hebu nipatie ka rose kamoja su.
ndege ndio TikTokers wapande kwa the specific.
Hata ngoja tufungue speed labda.
Walisema wata change schedule ya ndege ndio TikTokers wapande kwa that specific ndege.
Hebu nifungue speed. Gosh. Thank you.
Oh, watapanda hiyo ndege imebeba marehemu.
Hebu nikuulize aje Arwa. Acha nikuulize hivi Arwa.
Hiyo ya saa 2.
Yaani sisi tuko huku tung'ang'ana tuchangishe mchango na watu wanapanda ndege.
Sasa si hiyo ndio wa safe space. Wale hiyo ndege marehemu nao waende nayo.
Matanga haiwezi toka nini? Matanga haiwezi toka Amerika ifike Nairobi iende na gari, lazima iende na ndege. Imetoka na ndege 12 16 hours, imeenda mpaka kwa nini kwa
Na kwani ndege inabeba mwili? Si ni ile
imekuwa mpaka na stop over na ika continue mpaka ikafika Nairobi tena iende na gari.
so hii ni keki mzima ya watu 300 plus kama
Hi lovely Angelo, nice to see you guys.
So no, that's maybe I think the one that goes there is about 100 120
so si
737 Max.
so matiktoka wanataka kupanda hiyo ndege.
mm,
So Solondo alisema ata make sure wamechange nini, atafanya wa change nini. I don't know kama analipa hiyo ndege yote ya ibebe kila mtu.
Oh, this no, sema that is new to me, but guys, acha niwaambie ukweli.
We, that ningekuwa huko hiyo singe miss your ride.
Mimi sijasikia.
Hey, hawa Jaluo, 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 Jaluo. Jaluo in the house.
Na mjue ni hii Friday
By the way ni Friday.
Ni kesho kutwa.
No, but you wanna fly on Thursday.
na hiyo Thursday niko na sobriety ya 11 months.
Oh, wana fly on Friday morning.
By the way, congratulations Wuli.
23rd niko na 11 months. Next month sasa tunafikisha mwaka mzima tigili
Congratulations. Kuna watu walisema tumefly ya kwa soba.
Mwaka mzima ya wapi?
Ya kwa soba ya.
Oh, that's cute. Congratulations, Muli.
Unaona ile kitu kutoka ati. Hii ndio pombe yangu.
Ah, the yogurt.
No, hii ni ile mafuta, ile maziwa ya Warabuni inakuwa na chumvi na ipenda kweli kweli.
Oh, it's by the way, it's very good. It's very, very good, that one.
Laban, inaitwa Laban.
Laban, I know it. It's really good.
Ah, it's very nice. I love it. Ni nini hii kamera inaanza kucheza cheza hivyo hapo kwangu? Hebu nitoe kitu.
It's lovely joble. Sasa umesema nini TikTokers watapata wale wajapanda ndege wapate opportunity wale.
So, hii na na Arwa hii story umetoa wapi?
Yeah, because kama ni hiyo ndege yenye nafikiria inaendanga hiyo route, because hiyo route inaendanga ndege inaitwa 737-8 Max.
Yeah.
So that one inakuanga na capacity ya watu kuanzia 150 mpaka 200 maximum.
Wacha.
So if watapanda, if ni hiyo ndio inaenda, Solo alisema anaweza kufanya nini watu wa TikTokers waende kwa hiyo.
Waende kwa hiyo ndege. Utapata Mjaluo atatoka
Yeah, I don't know kama wanaweza get
Hapa
That's so
I don't know kama
Kisumu na basi aende
nice. Mi sijui.
but do you know
hapa nao hapa
Nairobi na ndege.
that, wacha nikwambie, unaona hiyo ndege huwezi, wacha nikwambie kitu Muli, something about hiyo ndege, hiyo route.
hapa na hapo hapa na hapo hapa na hapo. Yeah.
Hata useme ati unataka kubook ndege mzima ibebe watu, hakutapewa discount because on a random day that route, that flight is usually overbooked.
Wow.
Flight ya kwenda Kisumu kwenda tu peke yake it's always overbooked, like, and utapata one way ni kitu kama 10 11,000 or 13,000, but it's always overbooked, hata staff anakosanga space every
Nani ameenda? Nilikuwa nashika simu.
All right.
day. But kurudi back to Nairobi, I will say unaweza pata discount because kurudi back to Nairobi, that flight inakuanga like a lot of spaces in there. Unaweza pata hata 50 seats zenye hazijabeba mtu. So I think maybe kurudi, but kuenda that ndege hawezi pata discount. If it's 13K, it's 13K.
Haya. Sema hivi, okay, now let us now reason
Mise nilicheza jana juzi, hata si jana, si ilikuwa ya juzi tulicheza.
kiwatu wazima. TikTokers wabukiwe ndege. Na I understand that pale tumetoka ma families kule Kenya.
Gazeti
Tuko na relatives wengi sana everywhere. Kina Zaki huwezi kosa ma relatives pale Nairobi. Kwa nini ma relative wasipandishwe hiyo ndege? Wapandishwe ma TikTokers.
Si unajua TikTokers wameshow love nini nini,
Anataka ku appreciate the support.
Sasa hao wenye ngoja, let me show you something.
wanataka kukuwa appreciated.
Let me tell you something. Na hii ndio kitu watu wengi, mimi sikuna mtu anichukiaga. Ha, hii TikTok ni watu wananiogopaga kwa sababu ya ukweli. Niambie mtu mmoja hivi wenye wana show love. Si ni kina Nyakwar, kina Malisafi, kina Jennifer, wakina Dejo.
No, ni Nyakwar hawezi nani Nyakwar hawezi enda na hiyo mali safi au hawezi enda na hizo.
Ngoja. Na nauliza tu ni TikTokers mgani?
Kwa nini hawezi enda na hiyo?
Au mafans wao watataka waende special, waweze enda na hiyo ya marehemu.
Oh yeah. Oh.
Eh, hiyo ni ya magaragaria. Wale hawezi kupata opportunity ya kukata ndege from Nairobi Kisumu. Hao mafans base wao hawezi kubali waende na hii kitu baba marehemu guys. Let's be honest with each other. Au tayari mafans wamesha volunteer kwa inbox akaambiwa pesa ya ndege ndio hii. So wale magaragari ya matiktoka wa chini hawa wale wanataka kunusa ndege wajepanda ndege ndio wamepata opportunity and they should grab it. In fact, mimi nilikuwa TikToker kama naishi Kisumu ndio kwa Kisumu na basi niende Nairobi nirudi na ndege kwani ni kesho?
Na ukikosa
Ukosa?
We.
kuwekwa kwa hiyo list.
Oh, sasa unajua tena uzuri ubaya ama uzuri watu
Oh, ndio kwa ile recording Nyakwara anasema ataenda na mwili. Si niliwaambia alisema naenda na body.
watachukuliwa kujulikana.
Si Magatel ndio wana organize ofikiri ndio ile ya farm.
E, makateli wanachukua sasa watu wao wa mkono whatever favorism and all that.
Lakini watu 150 sio kidogo.
Wewe what training kama unataka kwenda kuna ndege ya free consulting box solo, kuna ndege ya free. Lakini wewe ni celeb, wewe huwezi enda na hiyo.
We,
Wewe watu wako hata nini, compensation yako watakuchangia uende tu na Jambo Jet.
Yugo baby atambukia round trip.
Wewe unajua ule kuimsupa.
Wewe you go baby anaweza chukua whole ni chopa.
Wewe unajua ule kuimsupa ndio ule kuimsupa yake ndio anakuwa anakaribisha watu hapo ni Asha.
we sijui alisema naenda na body.
Ashachukua kazi ya Asha.
Si ndio hiyo ndege tunaambiliwa.
Eh, hata ndio hostess anakaribisha watu kwa ndege.
Ya ukweli ya Mungu.
Sinakwambia mambo ni mengi.
Na hebu nani Muli na si ati kwa huku Queen Super, what does she do by the way? Si kwa ubaya. What does she do for a living?
Ui,
Kumbe ni mlevi, juzi tuliingia naye live mahali bwana. Atuambia anauza kisambusa bwana.
Na anafanyaga nini for a life? Because she's too available.
ui.
No, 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 ni wale wale.
Warodi.
Ya ile warodi. Alisahau kabisa mpaka nilikuwa bwana.
Na by the way unajua akianza anzaga alikuwa na chale mwingine Mluya kibodi hivi, walikuwa wanafanya naye content zingine hapo hazishikanishi. Ama unajua ule mtu alikuwa naye huyo msijui alikuwa grow horse or something.
Yeah.
Lakini Kate si ni yeye mwenyewe alisema.
Eh, walikuwa na huyo chali Mluya.
Yeye kwa sababu unajua alienda akachukua Peter Kioi wakamweka kwa nyumba.
Hiyo nayo ni yeye hujisemea yeye mwenyewe. Yeye husema kila mahali anauza.
Umeona vile amekuja na $2. Zile dola ni za ukweli.
Ah, hatuwezi jua kwa sababu kuna dola fakes pia watu wanga wanashika zikiwa nyingi hivyo, na zingine mauga pia wanakuanga nazo kama wao wako Kenya, wako huko Roysambu, wanga wana print, alafu wanga wanadanganya wasichana, wanawatumia bure, alafu wanawapatia fake dollars in Nairobi. They do it.
Siwache nikwambie, si mi best yangu ashaifanyiwa hivi.
Eh.
We, nakwambia akanitext saa 9 ya usiku. Najua ni hao, si unajua vile tu mlikuanga mnakutana na mtu kwa hizi madate site anakwambia oh, nitakuja Kenya nini. Eh?
Yeah.
Ampromise atafika nini. We, akaniambia aki mimi nimeangukia, maisha yangu yamebadilika. Na my dude, this guy used to send her money mpaka alikuwa amemweka kwa nyumba poa. Do you know alikuja akamwachia dola fake.
Oh yeah.
Yaani Kate, niliona hiyo dola hivi nikamwambia wallahi umeosha hii dola ni fake. Akasema niko na wivu.
Ni fake. You guys be careful.
Eh, zilikuwa fake.
Especially ni nyingi.
Sasa za Kenya
Kwanza mkipatana hata wale kama mko huko Kenya na watu wanauzanga, hizo ni vitu zimejaa kwa news.
Hata watu wanga wanashikwa mpaka wakienda kwa bank, by the way. Na imejaa kwa news hata recent. Kuna moja nimeona kama ya sijui last year. Msichana mmoja alipatiwa nyingi sana na uga na alikuwa anamtumianga, alafu huyo ni mtu ako mpaka Kenya. Alafu majina zake ni fake, ana change simu kila siku. Msichana alienda bank mpaka kashikwa. Alishikwa na polisi kabisa kwa sababu ya kuwa na fake whatever currency. Yeah, na akaenda ndani msichana na alikuwa anatumiwa huko sijui huko Kilimani. Si unajua wanaendanga kuna mahali wanaendanga kujiuza huko sijui Kilimani au wapi. Msichana mdogo tu, imagine, sijui wa 23. Nilisikia mpaka aliwekwa ndani na alikuwa na nyingi, like even a thousand whatever, like even $5,000.
Nakumbuka alikuwa ananiambia, "Kiki, mimi maisha imebadilika."
Hata wale wanajiuza huko mchunge sana kwa sababu
Lakini wanaume wengine hukuwa mashetani. Mtu akiwa mbali anakulipia rent, ana provide, Akirudi anakukon, akikuja kukuona anakuscam.
mtaji imagine.
Hiyo ni nini? Na unajua walikaa wiki mzima, Kate, kuzurura Nairobi, kuzurura National Park, sijui wapi wapi.
Ooh, oh yeah. Huyu ana shida kimzungu na hata labda ni mtu anaishingi Kenya, don't forget.
Anaweza kuwa kweli, hapana, ule mtu
Kuna maoga wengi sana wanaishingi pia, wanatumia wanga watu hivyo.
Sasa come tukae one week, alafu nikienda niache sijui nimekufanyia na wewe tuanze kutembea pamoja, eh? Next time tunaenda Zanzibar. We na huyo siangeenda kumwacha huko hiyo Zanzibar.
Oh no.
Aki wanaume ni mashetani sana.
Hata angeenda kwa sababu hawezi akamnunulia hata ticket. Hawezi. Kama anampatia dola fake, unafikiria anaweza kumnunulia ticket? Kwa sababu hata kama ni hiyo Zanzibar anataka kwenda, pia anaweza tafuta msichana wa huko na ampatie dola fake pia, wa huko Tanzania, wa huko Zanzibar. They don't.
Na kutumika na unajua huko lazima alikuwa anamgawia style zote. Mtu amekuja
Can you imagine? Kwa sababu nafikiria ati ameanguka, ameangukia mpaka unaachana na mtu wako labda wa Kenya na unamuonyesha madharau kwa sababu wewe umeomoka.
I know. Aki wanaume ni manyoka.
Ah, you guys, you be careful. Nasikia mpaka siku hizi kuna kesi nilionanga last year ya mtu amefanywa kitu kama hiyo, msichana akashikwa. So hata wale mnasema na mko proud sana mkisema mnajiua, yani mnajiuza, be very careful. Sio tu unaweza hata shikwa na polisi kwa sababu ya hizo pesa ni fake. Alafu sasa wewe mwenyewe mpaka hiyo kutumika yote kama hiyo one week kuwa na mwanaume ashini akikutumia. Si unaweza hata kujinyonga kwa sababu si it's very whatever depressed whatever you get so depressed, of course. Unapata depression. Imagine ukuwe na mwanaume alafu unamfurahisha kwa sababu nafikiria labda umeangukia. Alafu madola anakupatia zote ni fake na wewe hujui. Hata kama ni hao watu na mnajiuza, simchukue tu za Kenya basi. Hey, jameni. Au mlipo na mpesa, sijui vile wanafanyanga. Si siku hizi ni mpesa au vitu kama hizo. Dola fake ni nyingi, hata hizo tumeonyeshwa na huyu hukuona ni nyingi sana yani, especially kama ni $100, hizo ni pesa nyingi. Tunaweza kuwa to $1 $1 inaweza kuwa kama hizo, lakini hizo ametuonyesha si ni fake tu. Unamuonanga tu vile yako pia yeye, na ni mtu anashinda akisema kwanza, anakuanga huko kwa street kwanza, si ati wa kuuza kwa mpaka kwa high class na nini. Akipata za high class yuko, akipata mwanamke yuko, akipata wanaume yuko. Alisema zote by the way hapa ye mwenyewe. We
Hebu tuendelee.
One rose. Ndio nasema she's so available. Hizi vitu za mkono, she's everywhere, like literally doing all these things, kuzipost kwa vitu, kufanya nini. I'm like, woman, eh? What's not happening? All right.
Yeah.
So hii matanga ya Kolo amechukua role gani?
Hata DC yao atakuwa amefika huko.
Lakini I think wakimanage
Aki guys, tulishinda vitu kwa times two ya Walara, thank you so much. Imagine Lara tu anang'ang'ana na mimi.
Guys, two guys, hapa hata tumesahau game. Guys, hata hata
Lakini I think wakinini wakimanage ku, you know, now KQ introduced the 777. They brought back their 777, right? So if they talk with the company well,
Hi Kate, mambo.
94 people.
hapo sasa
if they talk with the company well, wanaweza ku nini, wanaweza ku kama watakuwa na surety ni watu wote wanaenda watachukua hiyo 777 ile yenye imerudi.
Hawa ni injinia wa ndege.
Si unajua 777 imerudi, imekuwa actually it's now imechukuliwa kwa route ya London LHR.
Kate, ndio maana najua mambo za KQ hivi. Ni KQ ama ni kampuni gani anaongelea?
Capacity
Sasa
hiyo
ni ngapi?
But when
tunasema triple seven italand.
Nasema hatu wamedili na mandege mingi, ndio maana najui story sana. Tunaona vile hapo
We achana hawa.
Na vile anashindanga huko, hata watu wanasema wako available, tuko available huku, lakini hata huyo hey, anakuanga huku na bado anasemanga ako na kazi, na vile ana simp yani kwa watu ni aibu, sikudanganyi. Unajua ana simp vibaya sana, na ni mtu mpaka ako mpaka ni Canada yani, kwani ananga kazi? Una simp hivyo ukiwa majuu? Ai.
Ati KQ enda Bondo, aki unlimited stop. Eh?
KQ ya Bondo labda. Kwanza anasemanga, anasema vile anaisema vizuri ati naendanga kama imejaa nini sijui ikirudi unaweza pata ni kama naishingi huko ni kama unaweza fikiria kila siku imejaa.
I know it's no, eh?
Na unajua hata kama ni ndege kama hizo tunajuanga wakati zimejaa kama hii maybe weekends, Friday. Hata kama ni ya Mombasa au ni ya wapi. We, anaongea ni kama anafanyanga huko bado.
Anajua wewe, anasema eti kama unajua hiyo ndege inapokuanga na watu wengi.
Hey, hata kama ni kuprotect Brenyo jameni J na uko majuu. Ana protect too much, simping too much.
Asante.
Yaani mpaka unashindwa how bad is the situation. Too much bwana. Kwani Canada kuko aje? Ni nini mbaya? Hana kitu au ni nini? Hiyo simping nayo is too much.
Imagine nothing bad si nataka.
Ai. Hiyo simping ni ya kina mpaka akina Nyakwar na akina nani. Hata Nyakwar wanga wanapatiwa na wanawatusi mpaka hao gifters.
Imagine
Wako kama akina Geoffrey.
vile Aro used to get people kwa hii TikTok.
Wanapewa wanacharaza pote.
Unajua ile platform yake ilikuwa na boom.
Ati?
Platform ilikuwa na macoins. Mboka ilikuanga kwa Arwa.
Kwani? Lini kitambo?
Yes. Guy kita huku jua.
Yeah. Ah, these days hakuna kitu.
Walikuwa wanatokanga kwa Arwa 50K coins na ma 60K na ma 30K 40K.
Siku hizi hata mtu akisimba aje. I remember those days.
Wanyama kama wanyama.
Walikuwa na gurumanga kitambo.
Ah, hebu guys, hebu ambieni Kate. Thank you Lucky Lucky. Hebu ambieni Kate.
Lakini siku hizi no, umemwona juzi wameanza, uliona juzi walianza kujaribu hata hiyo tap tap walijaribu na akina Rax. Rax aliendanga wapi? Pia alikuwa anakujanga hapo na Radio Pio na Arwa. Walikuanga watu watatu. Mpaka naenda huyu unampatia maua, anapatia huyu maua, anaenda huko maua.
No, mimi
Alafu hakuna kitu walikuwa wanatengenezanga.
hakuna.
Imagine wako na watu wawili na wako tu hapo, imagine tap tap for almost 5 hours. We, ni kubaya mpaka majuu. Hii jameni.
Kwa hivyo niache kunini kulalamika.
Ah. Usiache kulalamika, you are even doing fine you guys. Ebu ile kitu unapata ni yako Kiki, hata ukipata 10,000 ni nzuri. Unalipa shule na unaweka weka unalipa nyumba. We, ni kubaya. Ukiona watu wa majuu vile wana nini, wana simp na wako Canada.
Thank you, Lucky.
We, mpaka mtu anashtuka. How bad is the situation?
Sasa wacha nikwambie, platform ya Arwa haikuanga na zobu mmoja. As all the gifters. Chestnut nawe, kwani wewe ndio Jennifer? Hizi masifa zimezinda. Akona wote kina nani? Wacha nikwambie, unajua the people used to meet there, kina Bigi, watu tofauti tofauti, but walikuwa wengi wako na malevel. Nakwambia alikuwa na gift.
I remember.
We, watu walikuwa na gift kwa Arwa 60K, 80K, 100K. Wanasema wakomboka, sijui kuliendaje. Muli, hebu tupe hiyo story. Lucky, thank you so so much. Konkara, huu mzae amelala ndio anajua hiyo story.
Aki, hebu nani Nimo anauliza ati kwani monster kama monster aliacha kugift? Eh? Aliacha, alichoka kugift na ama aliona atakufa na kuosha vyombo. We, watu wamechoka.
Apatika ule unajua kwengi kwa malaivu ule, ukitaka kumuona muone Friday.
Weekends ndio anakujanga kama kwa marebo na kuambia na anacharazanga wewe.
Azungukaji Mi sipendi kuona akijarazana juu anaanga boundaries, anaweza kutukania.
Ananga anacharazaanga wazazi wewe, anacharaza watu wamekufa. We. Huyo nikiona ameanza kucharaza pia wanga natoroka tu. Hata hiyo matusi haikuangi mzuri.
Yeah. Mi sipendi akianza kutusi.
Hai, inakuanga ni too much.
Ati Monster
Ati anaoshanga vyombo. Ati
anaosha vyombo wapi? Na vile anapigania hata wewe wapi?
Yai haki ya watu si sijui sikia monster huosha vyombo. Mimi sijaisikia, nimesikia leo. Anaoshanga anaishingi nini the Netherlands. Ako Netherlands pia eh?
Oh, kwa hivyo mmetuma kudiscuss mdosi ndio nikose simu.
Haki ya watu.
Si ni hao wanasema, mi hata sijui. Wanasema na washanga tunaambiwa na Nimo.
Ulize uli. Kwa hivyo hamtaki nitoe mnyama.
Ati gai muulize. Ati sikia anataka tuulize Buli yaki. Na unajua Buli vile atachoma. Unajua vile waga wanacharazananga na yeye. We
Wanaitishananga nini? Si kuna siku niliona wame make peace. Unajua shinda ya hawa wanaume.
Muli hata ukimake big peace na yeye si atakakaa tu atamcharaza tu.
Ukipika lazima utapata
Wangana wanacharazananga huyu no monster.
We, alafu nakwambia utawapata siku moja tu wanaitana bro. Bro.
Na ukikata kaa tena unawapata tena wameanzana.
Yeah.
We, it's too much here kuingilia vita za watu kama hawa.
Haya. We, sahii hata naweza yoni na amani amelala.
Hiyo ni kwa nini? Nilicheka kuna mahali ulikuwa unaiona mpaka akafanya ukaiona kanusu kanusu ukameza.
Nikashtuka. Wala sijui kwa nini nayoningi, lakini sijakula. Unajua na avoid kukula kula wewe.
Sitakwambia uende ukunywe kahawa strong. Ukikunywa kahawa alafu utaendelea polepole, alafu inakufanya pia appetite ya chakula sio nini, utakula vizuri baadaye.
Au hata kama ni nini. Amke saa 9 bado ni ai, usingizi ikikuja mimi nalala.
Kumbe unakulanga kama one meal nani kiki siku hizi.
Ya Glama amesema nini? It's true, nilisikia pia. We koma Glama.
Haki jameni, wanasema didi nini? Walisikia ati anaosha vyombo, wote wanasema hivyo.
Imagine.
We, haki sijaisikia hiyo kitu,
Watukome ke. Mimi sijawahi sikia, I swear. Sijawahi.
nimesikia leo. Mi najuanga tu ako huko nini, ako huko Netherlands, kuna kina Chemu.
Hebu Ile time walikosana. Ah, si ni hiyo ni mcharazo. Ama mnataka kusema na simu?
Ya,
Thank you, brother.
Haiwezi.
haiwezi land Kisumu kwa sababu hiyo nayo inabebanga almost 700 no,
Kuja hapo. Yeah. Ndio nakwambia
Ama mnataka kusema na simu?
Hiyo hapana, hiyo si ya Kisumu Arua.
iko juu.
no, nilikuwa na nime confuse, inabeba almost 400 passengers.
Ndio nakwambiaje hiyo Island Kisumu wewe.
No, hiyo haiwezi.
Haiwezi because nakumbuka kuna time yenye hiyo nini 787 Dreamliner ilipata ugumu ku land Kisumu na ku exit.
Hey,
Yeah, hiyo haiwezi.
Kish, hebu nisaidie maji Kish. Nisaidie maji haraka haraka.
hakuanika.
Lakini wakiongea vizuri wanaweza kupatiwa 787 waende nayo.
Na sisi sasa kama mlikuwa mnasema pesa kwa mjane, kwa nini wapende ndege? Si waanze kwenda baisikeli kutoka mapema kuanzia leo. Ah, hiyo acheni ujinga bwana.
No, but Muli, I think another thing you have to recognize, unajua matangazo ya Wajaluo, there's a lot of show up, pomp and all that, eh?
Nimekumiss pia.
And hii ndio kama his last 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 kind of celebration. So wacha watu waende na mandege wafanye nini because this is the last celebration is this guy is having.
Let me tell you something. Nitakwambia kitu ambacho hujaijua. Unaona hata watu wengi wako hapo, mimi included.
Yeah, times triple.
Huyu jamaa simjui, huyu jamaa simjui kabisa.
Hata mi simjui by the way. Hata mi ndio nakwenda hata alikuwa kwa block list yangu.
Eh, kwa nini?
Hata ndio nilienda kumwangalia nikapata kwa block list, imagine guys, anything I swear to God na nikasema hata sijui because
Lakini nitoleeni Bravo zio, sina hata ndururu.
Thank you. Thank you, thank you.
guys, anything with the sweet Maloves.
Guys, sasa nikuulize. Unajua watu wengi, lakini watu wengi wanapata alikuwa rafiki yangu. Mimi sikuwa naona, sijai muona mahali popote Eh?
Host niko poa, usijali.
Hata hii simu
Uko poa?
Eh, niko best, niko
nikuja kumjua wakati alikuwa.
Poa. Ndio lakini
best, usijali.
Yeah, unajua mimi huyu mtu
leo ni kama nilikuwa na guest wengi. Eti
Usiwe na shaka, niko poa. Kuna mtu atanifollow atanitoa zero.
Ui.
Hebu tukunywe chai.
Thank you, Destiny.
Si umeona wamenifollow ndio nimetoka.
Bas, kaa hapo sasa tulia. Thank you, Hakim. Thank you. Thank you so much. Hebu tuendelee.
Alijukua mimi nilikuwa ile time alienda kugift na Benta.
Unajua kama ni Mkenya.
Unaweza kumbuka?
Eh, eh.
Ile simba moja,
And then akaanza kuwa troll akiitwa mzee tupa tupa. Sasa ndio nikaenda kumwangalia, unaona?
Yes.
And me I'd never interacted with him at all.
Mimi sikujua hata hiyo.
Ile simba moja.
That is when nilimjua. Juu hapo ndo watu wanaanza kuongea huyo ni Zack, huyo ni Zack, alafu akaanza kuwa troll. That is when I knew who he was. Mimi had never interacted with him. Hata sijui nani, I don't know how you is on my block list or whatever.
Na hiyo ndio time yenye walikosana na nani, Anabento walikosana na mwenzake Nyakwar.
Mwenzake ni nani? Guys, mtu anitumie perfume guys.
Nyakwar.
Somebody send me a perfume.
Nilikuwa ni ngapi?
Walikosana na Nyakwar hiyo siku because
Nilikuwa saa ngapi? We, hapa ni nini? Hapa nafaa iko 20, tunafaa kutuma nini?
Ni perfume ama rose.
Perfume guys. Ama perfume.
Perfume ama karosa, kale ka rose. Thank you my love Lara. Yaani niko na 94 people na ni mtu mmoja tu ananichezea.
Perfume guys.
You people are not fair. Hata fungua rose za mnifungulie.
Perfume, thank you. Donna, thank you. Mimi niko nazogua hapa ndo neftili.
That is not fair, guys. The 92 people in the house. Yeah. So like anyway, Muli matanga imekuwa so publicized.
Sasa chai imeisha hapo.
There's a lot of expectations. Na pia ni matanga kutoka Ulaya.
Thank you, Helen.
Unasikia?
Eh.
Now you see kina Zack, their family is quite affluent, eh? Sister yake daktari, Joapela alikuwa majuu, Zack ako majuu, you see. So the family, there's a lot of expectations. That much I know.
Lecturer.
A lecturer, they have a reverend, you see. So it's a home that
Eh, kuna reverend pia guys.
Kuna reverend pia.
Hapa ni kama kimeumana guys, twende nalo guys.
Reference ni nini?
Hapo sasa Muli. Nilikwambia ni kwa patience tu, thank you love.
Ni kama kimeumana guys.
Ni kwa patience.
Hapa ni kama kimeumana vile inafanya.
Hii kitu haitaki haraka na haitaki aibu. Unasikia kuna watu unajua watakuja kukuangalia.
Hata kama kuna mtu mwingine hapo anashindwa anafanya nini kwa TikTok ako na zero.
Thank you, Bravo. Thank you so much.
What the fuck?
Ndio nakwambia inakuwa hivyo na atakuja angusho kalayo tu hapo.
Nikipiga tu share moja mwili utatoroka.
Haina noma. Guys, huyo anafanya ni TikTok seriously? Si angeenda kulala.
Tulisema hii kitu haitaki hasira, you just have patience and what's for you will always find you.
Guys, huyu sasa anafanya nini TikTok seriously? Si anda alale.
Jana unajua alikuwa na almost 100K coins hapo. Kwa hivyo hata leo amekuja tu kuchill.
Nimekuja kuota moto.
Ukiza nani? Unajua hiyo inatosha mwezi mzima. Arwa. Vile kunaenda siku hizi.
Jana
Vile siku hizi kunaenda. We, hiyo ni mwezi mzima.
hapa jana alioshwa kuoshwa. So, wacha huyu aende apumzike.
Sahi na concentrate.
Kumekuwa saizi ana concentrate. Uko busy na Puki. Analipia coins.
Aro pia unajua kutongoza pia.
Chai. Haki Muli.
Mbona uko na kierere?
Nauliza tu.
Kuna mtu nini?
Hapa sidhani kuna chai tena.
Pia guys. Pia guys.
Funny kind of a thing.
Tu nilitoka huko sasa. Acha niwapee hii ingine. Pia hii ingine ilikuwa tamu.
Nyakwar. Leo umeni request Nyakwar.
Sijui hata nimefinya nini. Nimekustukia tu bahati mbaya.
Ilikuwa by mistake.
Ya, pole.
Nataka kushuka.
No, mbona?
So niambie kunaendaje? Nimeona mambo ni mengi kwa streets Nyakwar.
Na siogopi, mimi ni kichwa ngumu kama yako.
Mjane Reloaded.
Lakini umeona juu wewe unaweza ni brief. Umeona kama gani ndio mzito zaidi?
Nilicheza nusu but sikizeni
Juu ni kichaji
Ami nimekuzoea. Mi nakujua.
hizo nilishacheza Kenya.
Go and believe
kabisa na mimi niko na
you can handle everybody. Yeah.
everything.
Yeah, you can na mtandao inataka hivyo.
Thank you.
Mtandao inataka hivyo. Na kama unaweza allow mtu akukalie si basi ndio hiyo depression ama.
Ah,
JB, mimi kuna mtu amenipatia 20 hours. Sijui ni 20 minutes ama 20 hours. I think uliwatch the video.
Kwani hujui zinaitwaga vitisho baridi?
sawa.
Vitisho baridi ndoko yetu. Unajua wana threaten mtu.
Oh my God.
Unafanya wewe wacha nikwambie sweetheart. Wana threaten demo Oyole na wana threatening demo wa Kisumu.
See, I said it yesterday here. Hakuna kitu atakufanyia. Unajua, let me tell you, mara ya kwanza ilikuwa kukweka woga usiende matanga.
Thank you.
Wakati aligundua bado unaendelea, so ako yani ni kicks of a dying horse.
JB, wacha nikwambie. JB, wacha nikwambie kitu. Kuna pseudo account.
Unaona hiyo ya threat ni kicks of a dying horse.
Wacha nikupe story sasa pepe wetu. Kuna pseudo account inakuja hivi na naandika hai Nyakwar. Vurugu itakuwa kwa matanga.
Sikia ni Sudo
We.
na Evans anaenda kushikwa na wewe siku ya burial. So jichunge sana. Nikamwambia Sudo account. Na mwenye amepanga kukushika ni mtu fulani na fulani. Ameshinda anataka kutushikanisha na Evans. Unaona hii threat yani imekuja saa hii. Walikuwa wanataka kuja na reply nini because nimepangiwa Kisumu kushikwa saa ya burial.
Yeah.
Una understand what I'm talking about?
Yes.
The same same person aliniita muuaji mwenye anafaa nishikwe. JB, hebu ongea kwanza, endelea kuongea.
Na si niliongea tena nikamaliza. Unajua maybe haukusikia.
Sikuwa na wewe. Sikuwa na wewe.
Hakuna mtu mwenye nani Nyakwar, hakuna vile utakuja unitusi nikirespond then unithreaten.
Thank you. JB, wacha nikuulize kitu mtoto wetu, wacha nikuulize leo.
Kwanza uniite muuaji, nikirespond unithreaten.
Umeniambia nikikanyaga matanga nitaona na macho yangu. Nikirespond umelipa goons 20,000 waniue. Because kuniambia nisikanyage mtanga ni umepanga kuniua.
Inaitwa kick of a dying horse. Vitisho zake anaogopa atachekelewa, anataka ona amekuingiza baridi mpaka ujaenda kwa hiyo matanga.
Diana amesikia hii kweli?
Nitaenda.
Unasikia? And then Awina aseme si nilimwambia mbona hakukanyaga.
Kiki, Kiki, Kiki.
Usikose matanga of course.
Nitakwambia Nyako akianza kuongea. Nyako amefungua live na akaunti anajiita, lakini haongei. Unajua birthday ni ya nini? August 2nd. Nilikuwa nashindwa kwa nini hakuji live na imebakia only like one week. Amefungua live. Eh? Ati Birthday nini?
Ni 15.
Sio ni second?
Ni second.
Kwanga sijui ni second ama wa first.
Niliona nani Joy Girl amevaa baji yake.
Second akaweka pia.
Si ni second nani Deno? Nilikuwa nashindwa na ameenda wapi? Atakujaje
Haitaikuwa ni first ama hivyo.
Yeah, na alafu yeye anaifanya sasa hiyo match, sio match si nini ku celebrate birthday yake sijui inakuanga ni first of whatever sijui au ni 15th. Anajiita, amekuja na jina inajiita aje? Hurricane.
Katrina.
Tafuta nini Hurricane. Tafuta jina au uandike tu sambosa, sambusa, sambusa. Like okay, Hurricane Katrina.
Lakini si hajaanza
Hurricane Katrina. Umeona Hurricane Katrina? Nilikuwa nashindwa kwa nini hakuji live na birthday imekaribia.
Hajaanza kuongea.
Na of course umeona mimi instinct zangu nilikuwa najiuliza hizo swali jana. Na amekuja.
Lakini bado one week wewe.
Si nimesema ni second, si ndio?
What's wrong with her? Anakaa stressed. She doesn't look
We, lakini lazima akuje kwa sababu saa nilikuwa nashindwa ana organize aje watu wake wale wanaenda kumtumia, hata watu wa gavu wale wanga wanapeleka hata kama ni maua, hata kama ni handy hat. Sasa wataendaje huko?
Kwambia Washajaa watu kwa penzi yake. Ako 700.
Eh, na imagine ni new account lakini watu wamejaa. Unajua watu wameambiana. You know, Nyako she's famous anyway. Hata tupende tusipende.
Sijui ni nini anashindwa kutumia nyota yake juu ya ni pressure za watu.
Jina yake haiwezi isha. Hata akaunti yangu hata ikuwa inamjua, hata Sudo ndio na sikuwa namjua. Ndio nimefollow saa hizi.
Hata nimepata nishaifollow tayari.
Unaona? Lakini niyo akaunti yake tu ni kuchenja na chejingi majina alafu akaizima nini, kwa sababu sinaona iko na 865.
Najua Nyako na Bigi ni wako na ile favor ya kupendwa, huwezi wachukia rahisi.
Unaona hii akaunti yake iko na 865 followers, eh? 865K. So ni ile akaunti yake tu, kwa sababu namuona akipika, ukiangalia mapicha kila kitu ni hiyo hiyo, ni majina tu angana change, alafu anatu confuse. Hata akipita hapa na amefunga picha huwezi ukajua ni Nyako. Eh, alichenjiki tu Nyako. Anyway, hata haongei. Tunaweza rudi kwa recording. Nitakwambia akianza kuongea. Rudi kwa recordings tu. Nitakwambia.
Okay, wacha tusikize hii. Wacha ni nini? Ni stretch kidogo pia mgongo ipumzike.
Maji, maji kaa utoki kunywa kunywa inakuanga ni mzuri. Mimi napendanga maji. Hata sasa hivi tumeshinda hapa tukiongea na wewe. Nimefanya vitu nyingi sana na nimekunywa maji karibu lita 2, imagine.
Sawa, nakunywa maji Kate.
Kunywa maji.
Nakwambia hata saa hii hakuna polisi nitahonga hata la 10 shillings. I swear in the living God. Niko Kayole, niko maskini, venye naambia watu wa America, I'm not going to use even a single cent.
Kwani unaongea umefanya nini?
Hiyo nayo atoe kwa akili. Kaui. Kama amezoea kuthreaten maisha za watu, this time umethreaten.
Can I tell you something? Can I tell you something? Kapunya alinitishaga DCI. Thank you. Kapunya alinitishaga DCI guys. Kama wewe ni Mkenya na umezoea ku deal nao watu wakubwa wakubwa kwa ofisi, lazima mfuko yako pia ikuwe loose. Do you know Kapunya alidanganyanga ati anamtumia do, hakuimpatia na huyo naye ni mtu wa heshima, angeitisha, lakini ili happen ni best yangu, hakumpea hata bob. Ile time alienda kushika ndugu yake, time akienda kushika ndugu yake ananga connection sasa, na hakuna pesa ya kupea karau Kapunyako nayo tena unashikwa juu umefanya nini? Alikutusi ukamtusi, case closed. Utastaki mtu mwenye hujafanyia chochote. If you are innocent, you're supposed to. Ndio hiyo nasema alikuja na story ya waji the very day nani alikufa, immediately alisema Nyakwara amemuua.
Aliniita muuaji
The very day kutrigger emotions za watu akasema Nyakwara amemuua. After that ukirespond anasema atakushika. Kapunya anakutishia, ni vitisho baridi, hakufanyii chochote. Anataka kuona ujaona matanga, anataka kuona Wendi matanga, aseme basi, si niliwaambia, si angeenda kama yeye ni mwanamke, so nakwambia enda
We,
enda. Unaona venye amehangaisha nani Solo
hii ni advice gani?
sana.
akimuita malaya. Wizi na malaya zinaingililia wapi? Si hata heri angekwama kusema Solo aleti accountability. Hiyo ya ati ni malaya ati sijui nini, pesa anaenda kutumia na malaya. Hauoni ni mtu anatakaga Solo chini ya maji? Anashangaa mbona Solo anamwacha US anakuja kukatia mademu wa Kenya. Solo na umalaya wake, morality ya Solo inaingililia wapi? Ange question his integrity.
I know, right?
Pesa, angeuliza pesa, kwa nini anini apeani accountability? Hii yake ya kushinda, thank you honeymoon. Hii yake ya kushinda akiambia watu ati sijui Solo malaya, Solo wanawake, Solo criminal record.
Leo bloggers nimewapiga 10-0, si ndio?
Hiyo itasaidia na watu.
Kate. Eh? Kate unmute. Si leo nimepiga blogger akidenu wako zero. Jamani si mnisaidie hata kueleza.
Ati leo umefanya nini?
Leo nimepiga bloggers 10-0. Si unaona hawana recordings mingi leo. Hizo zote nimecheza ni zangu.
Najua leo umejaribu. Of course.
Hizo zote ni zangu. Aki si mnitolee Deno zero. Eh?
Ni vizuri kujirekodia.
Yeah.
Hawana, naona hawana. Si nimeshuka hapa nikapigiwa simu nikazunguka nikapata hakuna any.
Thank you, Bravo. Hawana kabisa, ni mimi nimerekodi, yani hata ile nimecheza ni yangu. Kila kitu yani ni mimi nilijirekodia jana.
Na Solo pia ana dating mademu ako na sura,
Poa sana Miss KK.
sio mtu hivi hivi.
Joaquin, thank you so much.
Solo unasikia venye alimwambia na za blood.
Nasikia alisemwa kwa group.
Thank you.
But watu wajui mbona anamwambia. Nasikia. So comment section, if a family member can say I'm a blood, who are you in TikTok app? Umepanga kuvuruga papario na mtu amepa ati, wacha nikwambie JB,
PND, thank you darling. JB alienda.
Yes, I'm back. I'm back. I wanted to share my
wacha nikwambie JB, wacha nikwambie JB, uliniita muuaji ukanikas, ukaniambia nisiende hata hiyo matanga, unanipatia 20 minutes sawa.
Thank you Miss KK.
Unajua watu wa Amerika wanadhalilishanga na wanafikiria we are nothing in Kayole. Naweza kuwa ninaishi Kayole, lakini usinithreaten maisha yangu.
Yeah,
Video yako yenyewe ukinithreaten maisha yako iko social media.
exactly. Yes. Yeah.
Nasikia JB.
Yeah.
So mimi chochote itafanywa, mi sijaingita mtu, wewe ndo naita. Mimi nasema tu mtu yoyote mwenye anapanga kunifanyia, you are wasting your time. You are wasting your time.
Nyakwa, relax, enda matanga vile ulikuwa umepanga.
Go
I swear ukipata na makarau pale niite umbwa. Kapunya kutumii makarau wowote. Uongo mtupu. Enda matanga vile ulikume, kazi yake ni kuvuruga na naita Zaka ati alikuwa beste yake, lakini amevuruga matanga yake from beginning to end, na kila siku anatukumbusha na dating mabwana za wenyewe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Content iko karibu kuisha, hatujui next content atatoa wapi, ama atadisappear tena kwenda South Africa. Juu matanga ya beste yake ndio imemrudisha kwa hii Kenyan TikTok, hakuna kitu ingine. Ati makarau, kwani ameiba? Exactly. Aki amevuruga, aki lack of content ni kitu mbaya sana. Solo mwenyewe unaona venye anamhandle, amjibu, hamjibu. Atakuwa na kusikiza aje? Ni kesi gani ushaisikia Kapunya amewin hata moja, hata yenye amepeleka mtu kotini? Na hata akipeleka mtu kotini, si anategemeanga mifuko za watu ndio wamfanye? Si hata mimi alikuwa anaingia kuniambia nipatie ile kesi ya nani ya ule demu wa Peter, nisaidie Peter Kioi, nisaidie na pesa ya lawyer, nisaidie pesa ya lawyer. Mtu unanitoanisha mimi mwanamke mwenzako, na unasema you don't date wanaume hawana do.
Mzima hapa. Unakuja juu mimi na nyamazanga tu nikinini na yeye hapa. Ghasia. Ai. Huyu ndio anataka chai. No, mlete hii, mbona alinialika? That is it.
Akianza kuongea ataniambia. Ever Blazing, wacha niingie huko na hii simu ingine. Akianza kuongea ataniambia, nitazoom. Kate ataniita. She is. Ameanza kuongea.
Ameanza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.